To dance? Are you ready to dance? Are you ready to dance? Are you ready to dance? Dance namna hii. Are you ready to dance? Are you ready to dance? Dance namna hii. Shout for the name of Jesus. One, two. Abariki Bwana wa mabwana. Hey. Hebu paza sauti yako. Sauti za ushindi hazitoshi. Hey. Stop, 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 stop. Let me hear you. Let me hear you. Abariki Bwana wa mabwana. Hey. Anaponya Bwana wa mabwana. Hey. 1, 2, 3. 1, 2, 3, let's go. Hey, hey, hey. Bwana asifiwe milele na milele. Bwana asifiwe milele na milele. Bwana asifiwe milele na milele. Bwana asifiwe. Sasa akachukua tendo la imani, kama vile adui yetu anavyopeleka mashtaka yetu mbele ya kile kiti cha enzi. Sasa ni wakati wa kwenda kumseta na kumkanyaga. Are you ready? Are you ready? Usipokanyaga ataendelea kukutesa. Usipomkanyaga ataendelea kukuaibisha. Usipomkanyaga ataendelea kukuaibisha. Are you ready for seven a time? Usipomkanyaga ataendelea kukutesa. Hebu inua mguu wako kulia namna hii. Aha. Nikisema kanyaga unakanyaga. Nikisema kanyaga unakanyaga, kama utakanyaga tena. Kanyaga, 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 kanyaga. Hebu mkanyage kwa kumaanisha. Kanyaga, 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 kanyaga. Ehe. Tunaenda kumuinua mfalme wa falme. Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Hebu andaa mikono yako tukamuinue mfalme wa falme. 1, 2, 3. 1, 2, 3, let's go. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Music. Yaani wewe ukisema kila kitu mbele, kila kitu kinakuwa tu mbele mbele. Haijalishi ni changamoto gani kurudishe nyuma, lakini yupo mshindi wako anayekuwazia mema asubuhi, mchana hata jioni. Pumzi yako jioni leo ni ushuhuda tosha. Kuna mwingine alitamani kuweza kupaza hata sauti yako tu, ameshindwa. Wewe ni nani usiweze kumuinua mfalme wa falme? Wewe ni nani usimshangilie Bwana wa mabwana? Wewe ni nani usimtukuze Bwana wa mabwana?
Hebu shangilia, shangilia tena kwa makofi. Are you ready for seven time? Are you ready for seven time?
Yes.
Let's go. Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Aha. Mimi na Yesu mbele, aha, nyuma. Let me hear you. Mimi na Yesu mbele. Come on.
Nyuma mwiko.
Let's.
Mimi na Yesu mbele.
Hebu paza sauti yako.
Nyuma mwiko.
Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele, nyuma. Mimi na Yesu, mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele. Come on. Mimi na Yesu, mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele, nyuma. Mimi na Yesu, mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele, nyuma. Mimi na Yesu, Come on.
mimi na Yesu mbele. Nyuma.
Mimi na Yesu, mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Come on, dance. Unajua nikupe siri moja. Omega Church is for all nations. Kuna dansi moja ya kule 254 Kenya. Eh bwana, come. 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 Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Kaka Musa, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Sio kila siku una translate tu. Leo tunataka tuonyeshe mauno ya Yesu hapa. Tunataka umdansie Yesu. Kama. Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Come on. Mimi na Yesu mbele. Yes.
Nyuma mwiko.
Come.
Mimi na Yesu mbele.
Come.
Nyuma mwiko.
Wamama mpo. Wamama wa Yesu, nataka nisikie vigelegele. Mbele, nyuma mwiko. Mimi kwa Yesu hakuna corona, hakuna corona. Mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele. Aha. Yaani leo ukipita hapa mbele, ibada yako haitakuwa ya kawaida. Hey. Kama mimi na Yesu mbele, nyuma mwiko. Sasa tunaenda kuhesabu mpaka tatu. Mshindi wa kwanza leo atatoka na unabii. 1, 2, 3. Let's go. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Let's go. Mimi na Yesu mbele, hey. Nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele. Come on. Nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele. Aha. Nyuma mwiko. Mimi na Yesu mbele.
Nyuma.
Ah, dance. Wangapi wanasema huyu ndio ameshinda leo? Wote mimi naona ni washindi hapa, wote ni washindi. Wote ni washindi. Lakini kuna mtu mmoja nataka nimsurprise. Mama, wewe nimekuona unacheza kuliko wote. Yaani wewe unatikisa kuliko wote. Kuliko wote. Hebu waonyeshe. Nataka waonyeshe kwamba Omega hakuna wazee, wote ni vijana. Waonyeshe kwamba Omega hakuna wazee, wote ni vijana. Wewe.
Amen.
1, 2, 3. Let's go. 1, 2, 3. Cheza tuone, cheza tuone. Come on. Cheza tuone. Hebu mshangilie Yesu makofi mengi. Mungu anasema hata usipotoa sauti yako ukamsifu, atainua milima. Atainua milima, hata mawe ataimba. Yaani ni wewe tu, hiyo pumzi ni ushuhuda tosha. Fikiria kama kila siku ungekuwa unatoa shilingi 1000, wala kina mimi tungelipa nini jamani? Hebu mshangilie Yesu basi jioni leo. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina lako ni kubwa sana ye.
Jina lako ni kubwa sana eh. Kama unaamini Bwana mabwana jina lake ni kubwa, wewe punga tu namna hii. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina lake ni kubwa sana eh. Kama unasema my sister, jina lake ni kubwa sana. Let's go. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina lake ni kubwa sana eh. Jina lake ni kubwa sana eh. Let's go. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina lake ni kubwa sana eh. Jina la Yesu, jina lake ni kubwa sana. Hey, yes, let's go.
Hallelujah. Haya tunaimba tena. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina lake ni kubwa sana eh. Jina lake ni kubwa sana eh. Tuimbe.
Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina lake ni kubwa sana eh.
Jina lake,
Jina lake ni kubwa sana eh.
Tunasema jina lake,
Jina lake ni kubwa sana eh.
Jina lake,
Jina lake ni kubwa sana eh.
Oh, jina lake,
Jina lake ni kubwa sana eh.
Jina lake,
Jina lake ni kubwa sana eh.
Hallelujah. Inua Yesu, inua, inua Yesu tu. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu tu. Inua Yesu tu. Inua, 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 inua. Pigia Yesu makofi na vigelegele. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Yesu vizuri kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Mikono yetu juu kwa Yesu, tunampigia vigelegele kwa mara tena. Hallelujah. Tunakuabudu Yesu tukisema unastahili. Tunainua mikono yetu mbele kwa shukurani, maana wastahili maabudu yetu, wastahili sifa zetu. Tunarudisha utukufu kwako Yesu, tunarudisha heshima kwako Yesu, kisema wastahili Mwokozi. Tunasema hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kupa sifa Yesu. We bless you, Jesus. We bless you, Lord of Lords. We acknowledge you as our God. We acknowledge you as our King. We acknowledge you as our Savior, Jesus. We bless you, Jesus. Hallelujah. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High.
Jesus, no one like you. Yes, you are the Lord. Most High, we declare you are the Lord of Lords. You are the Most High. You are the Lord of Lords. You are the Lord of Lords. Oh, Jesus. You are the Lord Most High. Yes, you are. You are the Lord of Lords. King of Kings. Lord of Lords. Lord of Lords. Yes, you are. Oh, Jesus. Oh, yes, you are the Lord. Oh, one more time, you are the Lord of Lords. You are the Lord. Jesus Christ, you are the Most High. Siyakuthanda moyo ndwele, moyo ndwele, moyo ndwele. Siyakuthanda moyo ndwele, moyo ndwele, moyo ndwele. Siyakuthanda, siyakuthanda, moyo ndwele, moyo ndwele, oh yeah, moyo siyakuthanda, siyakuthanda, moyo ndwele, yeah, ndwele, moyo ndwele. Oh, ninakupenda, ninakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, Yesu, Yesu ninakupenda, kupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote. Yesu ninakupenda, nakupenda, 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 nakiri nakupenda, kupenda moyo wote, moyo wote,
Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Sema e Bwana Yesu, Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana
Asante Bwana.
kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo.
Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah. Wangapi wanaamini leo siku yao mpya watapokea muujiza mpya?
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Wangapi unaamini leo utapokea muujiza mpya? Unaamini utapokea muujiza mpya? Muulize, unaamini utapokea muujiza mpya?
Naamini nitapokea muujiza mpya. Ay, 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 ay.
Kipokea, na kile ulichokipokea utaenda kuzaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie jirani yako kitaenda kuzaa matunda. Mwambie jirani yako kitaenda kuzaa matunda.
Job, the first type that says
Ambayo ilikuwa inasema mwanzo mpya wa kitaifa au nchi.
new beginning in a country.
Mwanzo mpya wa kitaifa au nchi.
National new beginning.
Tukaangalia nchi ya Ninawi au mji wa Ninawi na nini kilifanyika ambacho
We look at the country, the city of Nineveh, and what happened that
kiliweza kuwasaidia wale watu wa mji wa Ninawi.
helped those people from the city of Nineveh.
Kitu gani ambacho kilifanyika ambacho kiliweza kusaidia watu wa mji wa Ninawi na wakatoka kwenye tatizo?
What thing happened that helped the people from Nineveh? And they were able to come out of the problem.
Wakatoka kwenye tatizo.
They came out of the problem.
Kuna watu wengi sana ambao hawajatoka kwenye matatizo kwa sababu hawajaamua kutoka kwenye matatizo.
There are a lot of people that have not come out of the affliction because they have not decided to come out of affliction.
Unaweza ukapewa habari kwamba kuna kitu kibaya kinaenda kutokea, lakini cha ajabu ukapata habari bado usichukue hatua ya kutoka kwenye kitu kibaya.
Can receive a news that there's something bad going to happen, but amazingly, you receive a news, but you don't take an act of coming out of that evil thing.
Kila mmoja anaweza akapata habari kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kutokea, lakini sio kila mtu anaweza akachukua hatua baada ya kupata hiyo habari kwamba kile kitu kitatokea.
Each one of you can receive news that there is something that can happen, but not everyone can take an action after receiving that news.
Leo Mungu anapokupa habari, hii habari uifanyie kazi na mabadiliko yatatokea kwa jina la Yesu Kristo.
Today, when God gives you news, work on it, and there will be changes in the name of Jesus Christ.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Nimekwambia
I told you,
kuna mambo yanatokea duniani kwa kusudi
there are things that happen in the world for a reason
na kwa sababu kabisa.
and for a purpose.
Tuliangalia mji wa Ninawi ni mji uliokuwa umefungwa na roho ya uovu.
Look at the city of Nineveh. It was a city that had been bonded by a spirit of evil.
Mungu akakasirika juu ya mji wa Ninawi.
God was hungry concerning the city of Nineveh.
Na Mungu alipokasirika juu ya mji wa Ninawi, akakusudia kuuteketeza ule mji.
And when God was hungry on it, he purposed to consume that city.
Mwambie jirani yako kuuteketeza ule mji.
Tell your neighbor to consume the city. He purposed that this city, I'm going to consume it.
Akakusudia kabisa Mungu kwamba sasa huu mji ninauteketeza. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu anasema uovu wake umekuwa mwingi.
Because the evil had increased.
Lakini kabla hajauteketeza mji, akatuma mtu, mjumbe ambaye aende kuambia hawa watu kwamba baada ya siku 40 Ninawi itateketea.
Before he consumed it, he sent somebody, a messenger, that he should go and tell those people after 40 days, Nineveh will be consumed.
Kwa hiyo tubuni.
You should repent.
Yule mtu alikuwa na mapenzi mazuri na nani? Na mji ule. Akakimbia.
Nataka nikusaidie.
I want to help you.
Mungu hawezi kuleta mabaya kwako au kwenye nchi.
God cannot bring evil to you or in the country.
Lazima kwanza atakuonya,
It's a must. He will warn you through dreams or through servants of God.
hata kwa ndoto au kupitia watumishi wa Mungu. Mungu si Mungu mkatili, ni Mungu mwenye upendo.
God is not a rebellious God. It's God of full of love.
Kama Mungu ana upendo, mara nyingi sana
If God is love, most of the times
huwa watu tunaonywa, wengine kwenye ndoto, lakini hatuelewi, ndipo mabaya yanatokea.
people get warned, others through dreams, but we don't understand. That's when the evil come upon us.
Siku ya leo Mungu hataacha upatwe mabaya kwa jina la Yesu.
This day, God won't let evil to come to you in the name of Jesus.
Nasema mabaya yote hayatakaa yatokee kwa jina la Yesu.
All evil will not happen in the name of Jesus Christ.
Nasema hata mabaya kwenye nchi hayatatokea kwa jina la Yesu.
Evil this country will not happen in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua shetani ni mjanja sana.
You know, devil is cunning.
Ili alete ubaya, cha kwanza anatengeneza kesi nyingi, hasa kesi kubwa ya mafarakano.
For him to bring evil, the first, he makes up cases, many cases, especially the case of division.
Familia nyingi sana zinagombana kwa sababu ya mafarakano, na yale mafarakano ndio yanaletelea ndoa kuvunjika, watoto kuharibika, uchumi kuanguka na mambo mengi sana,
Most families, they have conflict because of divisions. And those divisions, they make marriage to break, child to spoiled, economy to be bankrupt. So many things.
mambo mengi sana.
So many things.
Hiyo roho haitafanya kazi kwako kwa jina la Yesu.
The spirit won't work upon in the name of Jesus.
Sasa pointi ya pili ilikuwa ni mwanzo mpya au utoaji wa mwanzo mpya wa kikundi fulani.
The second point, it's new beginning as a group.
Kwenye kikundi hapa tunaona taifa au kundi la watu waliokaa nchi nyingine.
In this group, we find a nation or a group of people who lived in another country.
Wana wa Israeli wakiwa Misri halikuwa taifa, kilikuwa ni kikundi.
The children of Israel and the Egypt, it wasn't a nation, it was a group.
Hakuna nchi inayoweza kuwa na mataifa mawili.
There is a country that can have two different nations.
Haleluya. Wana wa Israeli wakiwa Misri
When children of Israel were in Egypt, they were not a nation, it was a group.
hawakuwa taifa, kilikuwa ni kikundi. Uliwahi kusikia mataifa mawili yanaishi kwenye nchi moja?
Have you ever heard two nations live in one country?
Eh? Sasa kwa nini nimeipa jina la kikundi?
Why have given the name group?
Walienda Misri wakiwa watu 70.
They went to Egypt when there were 70 people.
Walipokuwa watu 70 wakazaliana wakaongezeka kwa neema ya Mungu.
When there were 70 people,
Na walikaa kule Misri karibu miaka 430.
they barely multiplied. They were in Egypt for almost 430 years.
Manake ni vizazi karibu 4.
That means it's almost 4 generations.
Sasa Biblia inasema hivi, ikafika hatua wale watu wana wa Israeli wakiwa wanakaa kwenye raha, Yusufu yupo, walijisahau
The Bible says, they reached a point, those people, the children of Israel, when they were in pleasure, Joseph was there. They forgot themselves.
na wanaishi kwenye nchi ya Goshen.
And they were living in Goshen.
Na ukumbuke huyu aliyewaingiza Israeli walikuwa wamemkataa,
And remember, the one who took them to Israel, they denied them.
lakini ndo akaja kuwa msaada.
But he came to be their helper.
Mimi nataka nimtie moyo mtu mmoja aliyekataliwa.
I want to encourage one person who has been denied.
Wewe uliyekataliwa, nataka nikwambie hivi, baadaye ndio utakuwa msaada kwenye familia yenu.
You have been denied. I want to tell you, later you be of help in the family.
Mwambie jirani yako, wewe uliyekataliwa,
Tell anybody, you who have been denied, one day you'll be of great help in your family.
siku moja ndio utakuwa msaada kwenye familia yenu. Watu wengi sana ambao wana roho za kukataliwa huwa wanainuka wanakuwa watu wakuu duniani.
Most people that have spirit of disappointment, they rise up to be great people in the world.
Ukiona mtu
If you see a person,
tangu utoto anakataliwa, roho ya kukataliwa ya kukataliwa, huyo mtu ni watu ambao wanakujaga kuwa wakuu sana duniani.
since a child, they're being rejected, spirit of rejection, that person, there are people usually come to be great in the world.
Katika historia yangu, kila mtu niliyewahi kukutana naye ambaye anakataliwa, baadaye alikuja kuwa mtu mkubwa sana duniani.
In my history, each person I have met with rejection. Later they became to be great people in the world.
Amina.
Kukataliwa sio mwisho wa maisha.
To be rejected is not the end of the life.
Rejection is not a full stop
Kukataliwa sio kikomo, sio nukta katika maisha yako.
in your life. Rejection is a comma in a sentence of your life.
Kukataliwa ni koma katika sentensi ya maisha yako.
Hallelujah.
Basi wana wa Israeli wakiwa pale, Yusufu akafa.
The children of Israel, when they were in Egypt, Joseph died and rose up a person who didn't know Joseph.
Akainuka mtu asiyemjua Yusufu. Unajua cheo cha Farao lilikuwa sio jina la mtu.
The title of Pharaoh, it wasn't a person's name.
Ilikuwa ni nafasi ya kicheo kwa utawala wa nchi ile ya Misri.
It was a position of title to that rulership, that country, like England.
Ni kama Uingereza, malikia sio tu huyu Elizabeth, kuna mwingine.
But the queen is not Elizabeth, there was another one.
Na akiondoka atakuwepo malikia, kama ambavyo unaona nchi zenye utawala wa kiurahisi.
When she leaves, there will be another queen. Like you see those countries have rulership of president.
Kwa hiyo Farao ilikuwa ni jina la kicheo la mtawala wa Misri.
Pharaoh was a title name of rulership in Egypt.
Ndio maana Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu.
That's why the Bible says another Pharaoh rose who didn't know Joseph.
Kwa maana yake kulikuwa kuna watawala, rais wa kwanza, rais wa pili, rais wa tatu.
That means there are different rulers, first president, second president,
Kwa hiyo kuna Farao wa kwanza, Farao wa pili, Farao wa tatu na kuendelea.
first Pharaoh, first second Pharaoh, and continuous.
Sasa Farao aliyemjua Yusufu akafa, akainuka Farao asiyemjua Yusufu.
The Pharaoh knew Joseph died and rose another Pharaoh who didn't know Joseph.
Alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu,
When this Pharaoh rose up who didn't know Joseph, the situation became worse.
hali ikawa mbaya. Mwambie hali ikawa mbaya.
Tell your neighbor the situation became worse.
Lakini kabla ya hali mbaya ya Farao, ya wana wa Israeli walioinukiwa na Farao asiyemjua Yusufu, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 utakutana na hawa watoto waliozaliwa kwenye mwanzo mpya wa Nuhu, baadaye wakajisahau, wakaanza kutaka kuenda kwa Mungu na kukosea.
But before that bad situation of Pharaoh, of the children of Israel, where Pharaoh rose against them. When you read the book of Genesis, chapter 11, you meet these children were born in the beginning of Noah. Later they forgot themselves.
Mungu ikabidi atengeneze mwanzo mpya wa hiki kizazi.
They started going away from God. God had to make a new beginning of that generation.
Amen.
Hebu soma kitabu kile cha Mwanzo 11. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza alafu wa tatu mpaka wa 4 na kule wa 9.
Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja. Unajua baada ya Nuhu kutoka kwenye safina na wanawe akina Shem, Yafeti na nani?
After Noah came out of the flood and the children, the Shem, Japheth, and Ham,
Na Ham. Shem, Yafeti na Ham walipotoka kwenye safina, kumbuka hao walikuwa ni family.
when they came out from the ark, I remember, it was a family.
Amina. Walikuwa ni nini?
Amen.
It was a family.
Familia moja.
One family.
Let's say labda ni familia ya Rolinga, watoto wake wote.
Maybe Rolinga's family or his children.
Kwa lugha nyingine walikuwa wanaongea lugha moja, utani mmoja, wanajuana.
In other words, they were speaking one language. They knew each other.
Walipotoka kwenye safina wakakuta dunia haina kitu, dunia haina chochote.
When they came out from the ark, they found the world was formless. It had nothing.
Wakaanza kuzaliana katika lugha ile ile moja, ni ndugu hawa.
They began to multiply in that same language. They were relatives.
Amina. Haleluya.
Amen.
Walipokuwa wakizaliana lugha yao ilikuwa moja.
As they were bearing, they had one language.
Mwambie jirani yako lugha moja.
They had one language.
Wakawa na roho za mapatano.
Their spirit of agreement.
Baadaye wakaanza kutengeneza mfumo kwamba hivi huyu Mungu huyu anatokeaga wapi?
They started coming, having a system that is God. Where does it come from?
Ikabidi waanze kujenga mnara.
They had to build a tower.
Wakaanza kufyatua matofali badala ya mawe, wakaanza kutumia lami badala ya chokaa, wakaanza kujenga.
They started making blocks instead of stones.
Wana lugha moja.
They had one language.
Wakakengeuka kwa Mungu.
They went against God.
Wakataka kutengeneza cha kwao cha kuabudu.
They wanted to make their own thing to worship.
Wakasahau Mungu aliyewaokoa kwenye safina na gharika.
They forgot God who saved them from the ark and flood.
Wakasahau matendo makuu ya Mungu.
They forgot the great works of God.
Ndivyo wanadamu walivyo. Mungu anaweza akakuponya sasa hivi, lakini ukishakaa sawa hata kanisani uje unarudi kwenye ulevi.
That's how human beings are. God can heal you right now. But when you're okay, you're in church, you don't come, you go back to take alcohol.
Sio ajabu kwa Rolinga, kwa sababu hata Mungu ilikuwa hivyo.
It's not amazing to Rolinga.
Hata Yesu aliwaponya wengine wakarudi duniani.
Even Jesus healed others and they went back to the world.
So it's a nature, it's a human nature. Ndio Mungu ikafika hatua akasema no, sitashindana na wanadamu tena. Maana ni watu wa mawazo mabaya tangu ujana wao. Kwa leo watu nyie mnapoteza muda. Mimi huyu nilimtendea mema, nimemlipia karo, nimemsomesha mpaka chuo kikuu.
People are wasting time. I did good deeds. I paid school fees.
Kwa nini anifanyia hivyo?
I've educated a person until university.
Atakupa pressure, utalazwa, utatoka damu puani na mapafu yataharibika.
They pressurize you, you bleed.
Tena nao ulifanya, ulisomesha, ulipeleka mpaka wapi?
Leave them. Whether you educated,
Ulifanya kwa sababu ya sadaka na utumishi.
you did it because of the offering and
Just leave them.
Amen.
servitude, just watch it.
Amen. Amen.
Atakaye kukumbuka usema amina.
Whoever remembers you, say amen.
Umenikumbuka bwana mdogo?
You have remembered me, brother.
Ndio. Ah, Mungu akubariki bwana.
God bless you.
Ikitokea na yeye akageuka, mwambie ah, umegeuka.
And they turn against,
Sawa, haina shida.
you say there's no problem.
Watu wengi mnateswa na vitu mlivyofanya kwa watu.
Most people, you suffer because of the things you did to people.
Mimi nilimfanyia hivi, huyu nimemlea, huyu mimi nilikuwa namvisha pampers, huyu Eliza huyu nimemvisha pampers, kwa nini aniheshimu?
I did this. I used to draw them pampers.
Unaanza kuumia moyo.
No. Ukifanya chochote, ikitokea mtu hataki kueleweka, mwache.
If you do something and the person is not being understood, leave them.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za nini?
Watch your heart more than any other things you watch.
Za uzima.
Here we have the treasures of life.
Wangapi uko tayari kuondoa uchungu ndani yako?
How many are ready to take out bitterness from their heart?
Yes. Don't allow bitterness in your heart.
Usiruhusu uchungu ndani yako.
Utakugharimu.
It will cost you.
Utakugharimu.
It will cost you.
Na ukumbuke hayo ni maisha yako.
Remember, that is your life.
Na ukifa watu maisha yanaendelea, watazika, watalia, watanyamaza, maisha yataendelea.
When you die, people, life will move on, people bury, they'll cry, they'll be quiet, and life will move on.
Wewe ndio umeondoka, umeacha na watoto.
You've left the children.
Mungu akasema usishindane na mambo yashindayo akili yako.
Do not compete with things that are above your understanding.
Kuna msemo mmoja huko kanda ya ziwa,
As one saying,
wakati nakuwa, babu yangu alikuwa anatuambia hivi.
I was growing up, my grandfather used to say,
Anatuambia orokufa ogoka.
ukifa unaondoka.
Orokufa ogoka. Yaani haleluya. Yaani bora uaibike kuliko kufa.
It's better shame than death.
Amina. Sasa watu wengi wanasema mimi aibu, aibu, watu watanisema, bora nijiue. Ujiue.
You want to kill yourself.
Watu nitapata aibu. Bora upate aibu kuliko kuharibu mfumo wa maisha yako.
It's better you get shame than waste the system of your life.
Amina Baba.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanateseka kwa sababu wanalinda eti nisionekane mbaya, eti nisichekwe, eti watu wasije wakasema eti watu wataongea tu.
Most people, they are suffering because they are watching that people will not see that they are bad, but people will say this. People still talk.
Na bahati nzuri mimi nachoambiaga watu, Mungu alivyo master amewawekea watu kusahau.
And good luck or not, thank God is master. He has kept people to forget.
Kwa watu wataongea,
People speak out,
huyu kazaa nje, kazaa mtoto sijui wapi, sijui nini, kafirisika.
give birth out of marriage,
Watu baadaye wanasahau.
is bankrupt. Later people forget.
Wakishasahau maisha yako yanaendelea.
Once they forget, your life goes on.
Hakuna mtu Mungu asingewekea watu kusahau, ingekuwa ngumu, kwa sababu wengine ulifiwa na mama yako uliyekuwa unampenda.
If God didn't place that the memories will forget.
Niambie, Mungu asingekuwekea kusahau yale maumivu ya siku ya kwanza yakawa yanaendelea mwezi mmoja tu na wewe angekuzika.
God did put in that act of forgetting, what will happen?
Lakini Mungu amewekea wanadamu kusahau.
But God has kept human beings' brain forgetting.
Hata wanaokusema itafika usiku wataenda kulala, wakiamka wanaendelea kukusahau, wataibuka story nyingine watasahau.
When they wake up, they wake up with another story.
Kwa don't afraid, focus to your vision.
Usiogope.
Amen, amen.
Tazama maono yako.
Hallelujah. Akaanza kushindana na Mungu, nisomee.
Mwanzo
Wakaanza kushindana na nani?
na Mungu.
Mwambie jirani usishindane. Hiyo sauti haitoshi.
Do not compete.
Unataka kushindana nini? Au unataka kama yule wa jana anasema mimi namtaka Rolinga tu hapa. Yaani kanisa lote anasema amenifuata mimi. Mwambie usishindane.
Do not compete.
Shindane. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio. Ndio.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ndio. Wakakaa huko.
Wakaambiana, haya, na tufanye matofali, tukayachome moto.
Wakaambiana, naam, matofali,
Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa.
Ndio. Ndio.
Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Wakasema, haya. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Akashuka ili auone mji na mnara Ndio.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Akasema, tazama, hawa watu ni taifa moja, ni ndugu hawa.
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
Na lugha yao ni moja. Na haya ndio wanaanza kufanya haya.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudiwa kulifanya.
Hawatazuiliwa neno lolote kufanya.
Haya, na tushuke huko.
Mungu akasema sasa hawa lazima nishuke nifanye nini?
I have to go down
Nichafue
and disrupt
confusion. Leo hii spirit ya confusion shetani ndo alichukua hapa andiko analitumia mpaka kwenye kanisa, mpaka kwenye familia yako mwenyewe unajua.
the spirit of confusion. Devil takes it from the scripture and uses it in the church, even in your own family.
Confusion spirit. Hamuelewani lugha.
Roho ya kutokuelewana.
Yaani unajua mapepo, hakuna pepo baya kama pepo la confusion.
Yaani inawezekana mwenzio anaongea sawa, lakini kwa sababu lile lilori limeshakuingia, unahisi anakupigia kelele, ngumi zinaanza.
Your friend can be speaking well, but because that spirit is inside, you think they are making noise. And you start knocking each other.
Hakuna roho mbaya inayofanya kazi kwenye kipindi hiki kama roho ya confusion spirit.
There isn't bad spirit that works in this season. Royal
Confusion spirit. Say any spirit of confusion in my life, my family, come out. Come out. Yes. Akasema na tushuke. Mungu ndo alianza kutumia silaha hii inaitwa roho ya mafarakano. Mungu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuitumia.
God was the first person to use that weapon of confusion.
Na aliwatumia nini? Confusion unajua inashika maneno, ulimi. Huyu anasema, yani pale ilifika hatua wana wa Israeli Mungu alivyoshuka akachafua usemi wao.
The confusion holds the tongue.
Ukimwambia mzee Mwinuko, naomba kalamu, jamaa analeta panga. Hawezi kutoka papa. Anambia haya, naomba uniletee shati, mtu anakuletea shoka. Leta shoka, mtu analeta chakula. Naomba tunda nile, mtu anakuletea bunduki. Yaani ilikuwa ni vitu viwili tofauti tofauti.
There are two different things.
Baada ya hapo ikabidi sasa wale watu, Mungu alikuwa anatafuta mwanzo mpya.
Afterwards, and when those people, God was looking for a new beginning.
Kwa ikatokea makundi ambayo ikisema leta shoka, kuna na mwingine yuko kule anaelewa shoka ni shoka.
Came in groups and said, bring an axe. Someone can understand axe and axe.
Yeye akisema leta shoka, akaleta mua. Na mwingine kamtuma mwingine leta shoka, akaleta mua.
They'll bring sugar cane.
Ah, huyu wa shoka na shoka anaelewa, na huyu anaijua shoka ni mua, wakawa kundi moja. Kwa ndio zikazaliwa lugha duniani.
And the languages were born in the world.
Lugha mpaka lugha yako ya kwenu hiyo zilitokea hapa.
Until your own language. They came in from there.
Nataka nikwambie, katika kila tatizo kuna fursa.
I want to tell you, in every problem there's an opportunity.
Tatizo la hawa wana wa Israeli kutaka kumpandia Mungu lilileta faida ya kuzalisha lugha yako ulionayo leo.
The problem of the children of Israel wanting to go to God of your language being born.
Kwa Mungu anaporuhusu changamoto kwenye maisha yako, jua ndani ya hiyo changamoto kuna fursa yako au ya mtu mwingine.
When God allows challenges in your life, no, inside that challenge there's an opportunity or someone else's opportunity.
Amen. Amen.
Hujaelewa wewe.
Amen.
Kila tatizo kwenye maisha yetu lina faida.
Every problem in our lives has a prophet.
Nitakuja kufundisha somo moja linaitwa matatizo yangu ni faida.
One time someone will teach that my problem is profit.
Eleza, baba, fundisha kwamba matatizo yangu ni faida.
My problem is profit.
Kama matatizo yako yangekuwa sio faida, leo Rolinga nisingekuwa hapa.
If your problems are not profit, today you will be here.
Matatizo yako ni faida kwangu.
Your problems are my profits.
Haleluya. Mwambie yako, matatizo yangu ni faida yangu
Tell your neighbor, my problems are my profit or other someone's profit.
ama faida ya mtu mwingine. Zikatokea lugha. Endelea pale kidogo.
Mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Ndio. Na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote,
Bwana akawatawanya kutoka huko, waende usoni wakatawanyika.
wakaacha kuujenga ule mji.
Ndio.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Ndio. Likaitwa Babeli. Alipoichafua lugha ya dunia yote,
Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Pa nchi yote. Amen.
Kwa sababu jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Likaitwa Babeli,
Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Kute ndo na wengine wakakimbilia wapi? Musoma, kakimbilia Iringa, kakimbilia wapi?
Others rent different regions
Kakimbilia wapi kule Tanga, wapi? Ndo mpaka leo.
until today.
Ndo maana ukifuatilia historia utagundua watu wote sisi ni ndugu.
That's why you follow up the history, you find all people are relatives.
Haleluya. Ni ndugu. Mwambie jirani yako, mimi ndugu yako.
We are relatives. Tell your neighbor, I'm your relative.
Amina. Kwa hiyo uwe mlinzi wangu.
You should be my watchman.
Kwa hiyo ukatokea mwanzo mpya wa dunia mpya yenye lugha mpya.
There was a new beginning of a new world with a new language.
Leo Mungu akupe mwanzo mpya wa lugha mpya kwa jina la Yesu.
May God give a new beginning with a new language.
Kama hujajazwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu, pokea mwanzo mpya wa lugha mpya kwa jina la Yesu.
You are not filled with a new language of the Holy Spirit. Receive a new beginning of new language in the name of Jesus.
Kama ulikuwa na lugha mpya ya kawaida, pokea new level of the language of Holy Spirit in the name of Jesus Christ.
If you have a new language, receive new level of speaking tongues in the name of Jesus Christ.
Pokea lugha mpya ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Receive new tongues in the name of Jesus Christ.
Pokea lugha mpya ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Receive new tongues of Holy Spirit in the name of Jesus.
Unajua kuna watu hatuwezi kubadilishwa hata kinywa mpaka Roho alete kaa la moto atie huko, maneno yako yabadilike.
There are people that you cannot be changed even the tongue until the Spirit brings
Lakini kuna mtu akifungua tu mdomo kakukwaza, wewe unafikiri ni wewe.
coals of fire until the words change.
Na ukisikia watu wanasema wewe unaongea vibaya, usijitetee.
You think you're the one. You say you're speaking, but don't fight for yourself.
Jaribu kutafuta ufumbuzi. Unajua watu wengi hatupendi kuambiwa madhaifu yetu.
Look for solution. Most people don't like to be told their weakness.
Hatutaki kuambiwa tunakosea.
Do not be told you are making mistakes.
Unapenda upambwe.
You like to be praised.
Leo nakuombea huo mdomo huo, lugha yako iwe lugha inayogusa maisha ya watu.
I pray for your mouth. Your language to be a language that touches people's
Amina. Amina.
Mtume Paulo aliomba ombi zito sana, akasema maneno yangu yatiwe munyu, yakolee munyu.
life. Apostle Paul made a heavy prayer that
Leo mimi kuna mtu namuombea maneno yako yakolee munyu kwa jina la Yesu.
my words be salt,
Amina sana.
Yafae maneno yako kwa jina la Yesu Kristo.
the words be
Amina.
Come on, shataba.
salt of Jesus Christ.
Yes. Ikatokea sasa baada ya hapo ndo linakuja kutokea vurugu, akina Ibrahimu akatokea hapo, kina nini, Mungu akafanya agano na Ibrahimu, nitafundisha next week na nini.
After that, there was Abraham. God made covenant with Abraham.
Lakini nirudi kwenye kikundi kingine kilikuwa ni wana wa Israeli kule Misri.
Let me go to another group, children of Israel in Egypt.
Baada ya kuzaliwa kutokea Farao asiyemjua Yusufu, akaanza kuwatesa wana wa Israeli.
After being born, from the Pharaoh did not know Joseph, he started torturing the people of Israel.
Inawezekana kwenye maisha yako kuna mtu ulikuwa unamjua, hayupo, amekufa.
Maybe in your life, there is somebody who knew. It's not there, it's dead.
Sasa ameinuka Farao asiyemjua Yusufu.
And the Pharaoh has rose up who doesn't know Joseph.
Unaishi kwenye mateso, unaota ndoto mbaya, unateseka hiki, unateseka kile.
You are living in problems. You have bad dreams. You are suffering this and that.
Nataka nikwambie habari nzuri nilionayo na habari njema ya kunenepesha mifupa ni kwamba katika hali mbaya ya Farao asiyemjua Yusufu, Bwana ameniinua kama Musa kwa ajili ya maisha yako.
I want to tell you the good news I have. The good news that in that bad situation of Pharaoh who doesn't know Joseph, God has rose me as a Moses.
Hallelujah.
Amen.
Angalia kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 10.
The book of Exodus, chapter 1, verse 7.
Kitabu cha Kutoka.
Kutoka sura ya kwanza
Exodus,
Ndiyo.
mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inasema, na wana wa Israeli
Ndiyo. Na wana wa Israeli
walikuwa na uzazi sana
walikuwa na uzazi sana
na kuongezeka mno.
na kuongezeka mno. Hawa watu walikuwa na uzazi sana.
they were fruitful.
Nataka nikwambie watu wanaokataliwa, watu wanaofanyiwa vita ni watu wana kitu fulani ndani yao cha uzalishaji sana.
I want to tell you, people are rejected. People are fought against. People have certain things inside them of being fruitful.
Amina.
Ukiona kuna vita kubwa, maana yake wewe inawezekana kwenye kampuni una impact
If you see there's big battle, that means in
Amina Baba.
kubwa, kwenye maisha una impact kubwa, kwenye jamii una impact kubwa,
that company you have big impact. In life you have big impact. In
Yes.
na wewe ni taifa la Israeli, ni uzao wa Israeli.
society you have big impact. And you are nation from Israel.
Nataka nikwambie uzao wako ni mwingi sana,
You are fruit from Israel. I want to tell you, your generation is great.
Yes.
ila kuna namna fulani umegeuzwa geuzwa.
There is a certain way you have been turned.
Tutakutana kwenye clinic of healing. Nasema kuna namna fulani umegeuzwa geuzwa huko ndani.
You meet a feeling. A certain way they have changed you inside.
Sehemu ya maini panakaa figo, sehemu ya figo panakaa moyo.
Whether it's even the place heart, a certain way they are changed.
Kuna namna wamegeuza geuza. Sasa nitakuja kukupanga vizuri kwenye arrangement nzuri,
I'll come direct you according
I receive.
alafu utazaa sana. Come on.
I receive.
therefore.
Yes.
Yes.
Yeah.
Wewe una watu kama ni gari, sehemu ya engine inakaa breki.
The people car, the engine is be placed at brake.
Unategemea nini? Anasema wana wa Israeli walikuwaje?
The children of Israel,
Na uzazi sana.
Na uzazi sana.
they were fruitful.
Yaani nature yako kisha okoka unaingia kwenye uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Your nation when you receive salvation, you enter to the generation of Abraham, Isaac, and Jacob.
Na unapoingia kwenye uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndani yako unakuwa una mbegu ya chochote unachokishika lazima kiongezeke sana.
And when you enter that generation, inside you have a seed of whatever you touch has to multiply.
Amen.
Sema haleluya.
Say
Hallelujah.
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 Sema haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuna watu hamzai chochote, hamuongezeki popote.
But there are people that you bear nothing. You don't increase anywhere. When you increase, it's for a time, and then you go back to the way you are.
Ukiongezeka ni kwa muda, unarudi kawaida ulivyokuwa. No, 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 no. Kuna namna hapo, kuna Farao asiyemjua Yusufu.
Time. There's the Pharaoh doesn't know Joseph.
Kila ukizaa anachukua, kila ukizaa anaua, kila ukizaa anaua, kila ukizaa anaharibu.
Every child you bear, he takes it. Every child you bear, he destroys.
Nataka nikwambie temu hii ya mwanzo mpya, na leo tarehe 23 utakuwa ukizaa sana na haviharibiki kwa jina la Yesu.
I want to tell you, even after 23 and 21, you be the one in the name of Jesus.
Ay, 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 ay.
Sema Farao asiyemjua Yusufu.
Say Pharaoh doesn't know Joseph.
Ndio maana unaona sasa hivi Watanzania wanalia machozi.
You see Tanzanians are crying.
Farao asiyemjua Yusufu, omba.
Pharaoh doesn't know Joseph.
Haleluya. Jifanye ngwa, wanakufanya ngwe. Haleluya. Lazima mwambie jirani yako, lazima ujue tawala.
You have to know rulership.
Mwambie lazima ujue tawala ipi na tawala.
Which reign is reigning?
Tuko kwenye utawala safi wa Farao asiyemjua Yusufu.
The rulership of Pharaoh who doesn't know Joseph.
Ni safi kwa sababu na ule ulikuwa na wasafi wao. Kwa hiyo na huu una wasafi wake na ule una wasafi wao. Sasa nataka nikwambie hivi, katika Misri ya Farao asiyemjua Yusufu kulikuwa kuna mji unaitwa Gosheni ambao wazao wake walikuwa wa Farao wanaomjua Yusufu.
I want to tell you, in Egypt doesn't know, there is a city called Goshen.
Walipoona mambo yamekuwa mabaya, Mungu akaipitisha uzao kwa Waisraeli na akazaliwa Musa.
The generation of the people knew Joseph. God brought in generation and Moses was born.
Nataka nikwambie hivi, wao hawasemi tumwangalie Mungu.
I want to tell you, they don't say should look at God.
Mimi natangaza tunamwangalia Mungu, na Farao asiyemjua Yusufu
I'm announcing you are looking at God,
Amen.
atapigwa
and Pharaoh who does not Joseph will be
Amen.
na atainuka roho ya Farao anayemjua Yusufu kwa jina la Yesu.
struck. And will rise up a spirit of Pharaoh who knows Joseph.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndo ukweli, ukubali ukatae ndo ukweli.
That's the truth, whether you accept or not.
Haleluya. Hapa sio sema, hapa sio mipasho, hapo ni neno la Bwana.
It's God's word.
Haleluya.
Tarudia.
Ndio.
Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana.
Walikuwa na uzazi, ungejipigia makofi wewe unaenda kuwa na uzazi sana.
Amen.
Sasa kuna wengine wana uzazi, yani una watoto aka kamezaliwa kanafanya mama ana mimba.
There are people are fruitful.
Sijui kamefuata kengine. Yaani sasa vitoto vimejaa pale unasema humu ni kelele, kwani ni kelele si wewe ulimpa?
There are a lot of small children.
Siongelei tu wazazi wa kimwili, uzao wa kimwili, uzao kwenye kila eneo la maisha yako.
Not only physical fruit, but being fruitful in every area of your life.
Amen.
Labda kama niwe nilikupa unabii kama mke wa yule kaka yule, kwamba yani yeye atakuwa ni pa kengine, pa kengine, pa mpaka uje hapa useme baba wametosha.
Unless I gave you prophecy like this, brother's wife.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa na uzao
Uzazi
They were
sana.
sana na kuongezeka mno.
fruitful.
Na kuongezeka mno. Nataka nikutabirie uongezeke mno
Na kuzidi.
I prophesy to you
kwenye idara zote za maisha
I
increase in all
yako.
receive in the mighty name of Jesus.
departments of your life.
Nasema pokea kuongezeka mno kwa
Receive
Napokea kwa jina la
jina la Yesu.
increment in the name of Jesus.
Yesu.
Pokea kuongezeka mno.
Receive increment.
Kuna mtu mmoja hapa anatabiri kuongezeka mno kwa jina la Yesu.
One person increase abundantly in the name of Jesus.
Nasema kuna mtu natamka
There's one
I
kuongezeka mno kwa
person
receive
jina la Yesu.
increase abundantly in the name of Jesus.
Kuna watu natamka kuongezeka mno kwa jina la Yesu.
Receive pronounce receive increment.
kwa jina la Yesu.
Unajua kuna tofauti ya kuongezeka sana na kuongezeka mno. Mno ni zaidi ya sana. Kuna watu hapa wiki hii nataka Mungu akuongeze mno, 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 mno kwa jina la Yesu.
There are people this way. I want you to multiply. I want you to multiply.
Mno. Haleluya. Haleluya. Yes, kama ni afya nzuri iwe nzuri mno.
If it's good health, let it be good.
Kama ni furaha iwe furaha nzuri mno.
If it's joy, let it be full.
Sema napokea kuwa mno, mno, mno. Kila kitu kiwe zaidi na mno.
Napokea kuwa mno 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 mno.
I receive the abundance.
Haleluya.
Amen.
Na wakazidi kuwa wengi.
Amen.
Na kutabiria kila kitu chako kiwe kingi kwa jina la Yesu.
Let everything increase.
Amen.
Nao wakaendelea na kuongezeka nguvu. Nataka nikwambie uongezeke nguvu kwa jina la Yesu.
Yes.
May you exceed and be mighty.
Kuna watu nakutabiria wewe uliye dhaifu, ongezeka nguvu kwa jina la Yesu.
You believe let your power increase.
Amen.
Uongezeke nguvu kwenye kila eneo la maisha yako.
Increase in every area of life.
Uongezeke nguvu kwenye kila eneo la maisha yako.
Area of your life.
Nasema uongezeke nguvu kwa jina la Yesu. Na watu wasiokuwa na nguvu za kutosha, ongezeka nguvu kwa jina la Yesu.
Increase in the name of Jesus. If you don't have enough power, may your power increase in the name of Jesus.
Amen.
Uongezeke nguvu kwa jina la Yesu.
Your power increase in the name of Jesus.
Amen.
Ongezeka nguvu kwa jina la Yesu.
May your power increase in the name of Jesus.
Yes. Na wewe unayefuatilia, unayeangalia ibada hii, ongezeka nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Please follow me. You are watching the service. Let your power increase in the name of Jesus.
Nasema ongezeka nguvu kwa jina la Yesu.
Let your power increase in the name of Jesus.
Amen.
Sio tu kuzaa nini mkawa, yaani unazaa watu wadhaifu, unazaa watu wenye nguvu.
Ni kazi, biashara inakuwa na nguvu.
If job or business, it will be strong.
Kama ni mradi wako unakuwa na nguvu.
If you are tender to be strong and powerful.
Amina. Kaongezeka nguvu na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Nataka nikwambie kuna watu kwenye mitaa yenu zinajaa projekti zenu tu.
There are people in your streets. Your projects will spread everywhere.
Anasema ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
That country was full of them, Israelites.
Unajua unakaa hapa alafu eti kuna mchawi jirani hapa ana gorofa, wewe anakuchungulia chini.
You live here, you have a witch, you have a flat, and you don't have a good house.
Si ndio hata kukalia vizuri sasa. Yaani pale mtaani imebaki ya kwako tu, ndio mabati meupe.
In the street is all your house remaining. There's white iron sheets.
Wenzako wote wanamsauzi pale.
Others have flats.
Hawaamini, wewe unabaki tu mwimbieni Bwana, wanasema kaanza mlokole huyu.
They are there with the gospel song.
Ngoja amalize kuomba, akilala twende tutese mgongo.
Let's wait until you finish praying. Go and sit at the back.
Fire, Rolinga, Mungu wa Rolinga, fire. Wa, Mungu wa Rolinga, fire. Ukimaliza wanakuja kukanyaga miguu. Pa!
They come and step on your legs.
Kiamka asubuhi, mguu jamaa.
Wake up in the morning, see this like, where are you, Father?
Baba uko wapi? Anasema nchi nzima ilijawa na wao.
The whole country was full of them.
Mimi nataka nihamishe watu wabaya wote wakuuzie maeneo wewe kwenye mtaa wako.
Let all evil people give you land.
Nasema kama jirani yako haeleweki eleweki, ninamnyang'anya hilo eneo, atakuuzia wewe kwa bei ya hasara.
If your neighbor not being understood, I snatch that land. And they said to the lost cash, the name of Jesus.
Nchi yote ilijawa na, yani la kweli.
All the country was filled with them.
Ukienda pale kama juu pale kule kwako kule Mivumoni, unakuta pale kuna mpendwa Rolinga pale Omega pale. Ukianza maombi, Baba jina la Yesu, wewe unapoa, yeye anaamka. Yaani mtaa mzima ni maombi, ni maombi, unasikia raha hiyo.
The street is joy.
Lakini mtaa mzima unaombaga wewe tu.
But the whole street, you are the only one who prays.
Basi hata kama huwezi kuwanunua, washuhudie basi waje wafunguliwe.
Just testify to them if you cannot buy.
Amina. Haleluya. Wangapi wanasema niko tayari kushuhudia mtaa wangu wote?
I'm in a way saying I'm ready to witness my whole story.
Basi kama uwanunui, wasajili kwa Yesu.
You cannot buy them. Register them to Jesus.
Anasema mji mzima ulijawa na wao, na kutabiria kwenye mtaa wako, kwenye mji wako, wajawe wapendwa tu, wajawe watu wanaoomba walioko rohoni kwa jina la Yesu Kristo.
The city was full of them. I prophesied in your street, your city. May you be surrounded brethren who are praying in the name of Jesus Christ.
Mstari wa 8, hapo ndo shughuli ikaanza. Basi akainuka nani?
Mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Ndiyo. Ndiyo. Asiyemjua Yusufu.
Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndiyo. Angalieni. Ndiyo.
Haya, na tuwatendee kwa akili,
Haya. Tuwatendee kwa akili.
wasije wakaongezeka.
Ndio maana sasa hivi zinatengenezwa mbinu kwa akili.
They are coming as strategies.
Kwambia kuna kirusi kingine, yani ni akili ya dunia.
Wise.
Tutabadilishiwa majina lakini ni akili, tunatendwa kwa akili.
World wisdom.
Wanasahau kuna watu kama wakina Rolinga au na watumishi wa Mungu wanaoomba milimani, akili zao tumeshazijua na hatukubali.
They act wisely. They remember there are people, they forget there are people like Rolinga. Who goes to the mountain praying, and we know their minds, and we don't accept.
Haleluya. Yeah. Hivi kuna mabadiliko ya miezi mitatu sita.
There are changes for 3 months or 6 months.
Yaani Farao asiyemjua Yusufu kafa tu.
A Pharaoh who did not know
Yaani Farao anayemjua Yusufu baada tu ya kufa ndio kila kitu kina change ghafla.
Joseph died, but after Pharaoh died, things changes suddenly.
Ghafla. Si hata mtupotezee maboya tu hata miaka moja miwili.
You could have waited and for maybe 1 year or 2 years.
Mnatutenda kwa akili.
You act upon us wisely.
Mnatutenda kwa akili kweli kiasi hicho.
Act upon us wisely.
Na sisi tuna akili.
And as we are wise.
Na sisi tuna,
And as we are intelligent.
hata kama hatuko kwenye nafasi zako, lakini na akili tunayo.
Even if you are not in your chance, but you have minds.
Na za kuambiwa tunachanganya na akili zetu.
And of being told, we mix them with our own brain.
Mwambie jirani yako, za kuambiwa changanya na akili.
What you hear should add your mind.
Ulikuwa ni mkakati maalum, ulikuwa unaitwa depopulation.
It was a special strategy,
Ilikuwa ni mkakati maalum wa kuwapunguza Waisraeli au Wayahudi ndani ya Misri, kama ambavyo upo mkakati maalum duniani wa kuwapunguza Waafrika kwa sababu wanazaa sana, wanaongezeka.
reducing the population of people. Like the strategy in the world of reducing Africans because they give birth too much, they multiply.
Kwa hiyo wanaogopa Waafrika wasije wakawateka, wakawatawala.
They are scared of Africans that they may not control them.
Anaangalia tena baba.
Ukisoma Biblia yako na ukaangalia dunia kinachoendelea, hautashangaa.
If you read your Bible and you look what's happening in the world, you won't be surprised.
Wengi wanajiuliza Rolinga anapata wapi information?
Where does he get the information?
Humu ndo kuna habari zote humu, ila unahitaji Roho Mtakatifu kuzielewa.
All the news of the Bible. But you need Holy Spirit to understand them.
Anasema walipoona wanaongezeka, wakasema tuwatende kwa akili.
When he saw they were increasing, they said, we should act upon them wisely.
Watu wao wakiongezeka watatutawala.
When these people increase, they control us.
Ilikuwa ni mission ya Wamisri. Hasa kwa sababu hawa ni watu wenye uzao sana.
Egyptians mission.
Sisi tukizaa mmoja jamaa anazaa wanne.
If we give birth to one person, they give birth to 4.
Tukizaa wawili jamaa anazaa 8. Wengine wa Afrika wa mama zetu kuna familia mmezaliwa 20, 15.
Africans, then families where you have 20, 15.
Mama mmoja anazaa watoto 13, 14 zamani, 11, 9 kawaida, watoto 8 wengine kawaida.
One woman can bear 10, 11 children. Others 8, normal birth.
Sasa tunawazuiaje?
How can we block them?
Tulete uzazi wa mpango.
We should bring in family planning.
Kizaa kamoja tu operation ya pili wasema mume wangu hii makupasuliwa, kawili tushalingana.
Give birth to one operation,
Tumetendwa kwa akili.
say 2 children. They have acted upon us wisely.
Zamani walikuwa hakuna operation.
In the past, there was no operation.
Mama anazaa mtoto wa kwanza pa, wa pili pa, wa tatu pa, wa nne pa, wa tano pa, wa nne.
The mother gave birth to first child, second child, third, fourth, fifth.
Sasa wewe unafikiria mtoto wa kwanza operation, ya pili operation.
Do you think the first child operation, second child operation?
Fikiria uchanwe watoto 9, tumbo litakuwepo hilo.
Can they operate you 9 children? Will that womb be there?
Mwambie yako hiyo ni akili.
That is mind, being mindful.
Angalia watu waliozaliwa kama wakina nani, Katibu Clement. Kwani umezaliwa wangapi?
How many are you in the family?
9.
There are 9.
9. Ukitafuta umri wa kina baba utakuta wazazi wa kipindi hicho ni 9 kwa mama huyo, 9, 10, 11, 12, 13.
There were 9 or 10, 11.
Yani walikuwa yani unakuta pale kuna watoto 9 wamezaliwa na wengine 8.
You find that there are 9 children.
Yani mzazi aliyekuwa anazaa watoto wachache ni 8, 9.
A parent will bear 8, 9 children.
Lakini wengi 10, 11, 12, 13.
But most other parents will give birth to 10, 11, 12, 13.
Huko mama wangu alizaliwa 18.
My mother's clan, there were 18.
18.
18 children.
Hapa, hapa. Leo mtoto wa kwanza tu wa pili, dada kaishachoka.
Today, first child, second child, the mother is weary.
Yaani mpaka we mume wake unamhurumia sababu tumbo lilivyotepeta.
Until you, the husband, you have to be merciful.
Yataanza si mafibroid, si yataanza manini.
You start having fibroids.
Tumbo tu ukimwangalia mwenyewe yuko.
The stomach becomes loose.
Sasa nenda gym likazeka, wapi?
You start saying, let's go to gym.
Akilazimisha hiyo mimba inataka kumtoa roho.
When they force.
Akibahatika wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mwisho wengi.
If you are lucky, first, second, third, and fourth is the last.
Siku hizi mtu ukisikia na watoto wanne watano unasema umepiga
If here you have 4, 5, said you have tried.
Lakini zamani ukisikia mtu ana watoto wanne watano, mvivu wa kuzaa.
The past year there is 4, 5, they tell you you are lazy, give birth.
Tulitendwa kwa akili, uzazi wa mpango, choma si shuleni mpaka wanafundishwa mkinge mtoto.
They acted upon us wisely to use family planning.
Yaani wakwetu watoto wanafundishwa eti shuleni wachome, waanze kutumia uzazi wa mpango, mtoto yuko primary na nini na nini na nini, sekondari nini.
They start using family planning when you are still primary.
Huko anakuja kuzaa, huku tumbo lishaharibiwa la uzazi
You come to give birth. The womb is already destroyed
kwa madawa.
through medicine.
Wale watu wanatenda kwa akili, hawalengi madhara ya leo, wanalenga baadaye ili tusiongezeke.
Those people act wisely. They don't target today's side effects. They target later that you may not increase.
Hata hiki unachokiona leo, sema hiki wamefanya bugi, wamebugi, sababu hiki madhara yake ni ndani ya mwaka moja, miwili, mitatu, minne, watu washaanza kudondoka vifafa.
The effect is in the next 2 to 3 years, whatever they are planning now. People start falling down because of epilepsy.
Akili.
Mind.
Mimi sinakwambia ukweli, tulia tu utaona. Yesu alimuua haraka, ndio maana kukaa sana, ilibidi aondoke mapema kwa sababu ukweli wake asingeishi miaka.
Jesus had to leave earlier because his truth would have made him stay for long.
Wengi wanaongea ukweli hawaishi sana.
And people speak truth, they don't live for a long time.
Wenye akakutenda kwa akili.
They acted upon you wisely.
Wasifanyeje? Vita ilikuwa ni wao kuongezeka. Kwani vita ya dunia sasa hivi ni nini?
The battle was because of them increasing, and what is happening in the world is because of people increment.
Si watu kuongezeka. Issue ni wingi wa watu.
People increment.
Kuna jamii fulani naamini dunia imejaa watu wameongezeka.
A society that believes that people have ruled the world.
Nataka kupunguza.
You have to reduce the population.
Ndio vita.
That's the warfare.
Sema nakataa kupungua.
They are denied to reduce.
Wataongezeka, tuwatende kwa akili. Mimi sitendi kwa akili kwa jina la Yesu.
Amen.
Nazikataa akili zao kwa jina la Yesu.
I refuse their minds in the name of Jesus.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa
Kwa kadiri wanavyotesa
ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
ndivyo walivyoongezeka. Nataka nikwambie sasa, na kuzidi kuenea. Nataka nikwambie sasa, wakati wanafikiri wanatunyoosha, nataka nikwambie tunapiga maombi, vitu vitakuwa vinayeyuka vinakuwa maji, vitu vinayeyuka vinaenda toilet vinatoka.
Trying to think they are straightening us. Well, two prayers. This will be melting and become water. This will be melting, go to toilet and come out.
Tutaongezeka, hawajapata kujua.
We multiply, no matter they won't understand.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hivi, ndio maana nimeita clinic of healing.
I've called clinic of healing.
Kama kuna vitu viliingizwa sumu yoyote kwenye tumbo lako ili usizae au uzae mtoto mmoja tu au ufanyiwe maoperation, mafibroid, manini yote, mamisukosuko yote.
If there is any poison that entered in your womb that you cannot give birth, or give birth to one child or operation of fibroid, all those burdens.
Manake mbinu ya Wamisri ndo ya leo inayotumiwa na mataifa hayo.
The Egyptian strategy, the same strategy that is being used by those nations.
Wanatumia mbinu ya kuleta vyakula, unakula mafuta, mafuta yanaenda na kutengeneza cholesterol sijui nini, inatengeneza fibroid, cancer na kadhalika.
They are using strategy to bring in food, eat oil. They make
Zote hizo ni mbinu.
fibroids and cancer.
Sasa nataka nikwambie hivi, kwenye clinic of healing, any poison
All those are strategies I want to tell you. At clinic of healing,
Amen.
substance, it must come out.
sumu yoyote
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uko chooni watu watapanga foleni.
in the toilet, people make line.
Naomba utoke. Yaani nitaachilia upako.
I release anointing.
Uko. Tumbo yatavuruga, mafuta tuko yanatoka. Uko tu, toka basi, toka.
All the oil from the stomach will be coming out.
Toka. Wewe ukiona hatoki malizia hapo. Baada ya siku mbili tumemaliza kukusanya nguo zako.
After 2 days you have finished, pick up your clothes and go.
Amen.
Kwenye mili kuna mavitu mengi humu.
Inside the body there are so many things.
Kwenye mili kumepandwa masumu mengi.
Inside our bodies there are so many poisons that have been planted.
Hizo sumu kwenye hiyo operation lazima zitoke.
Poison that operation, they must come out.
Hizo sumu kwenye hiyo operation lazima zitoke.
Those poisons in the operation, they must come out.
Nasema lazima zitoke kwa jina la Yesu.
The must come out in the name of Jesus.
Amen.
Haya laboshataya, lazima zitoke kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah, amen.
Come out in the name of Jesus.
Hallelujah. Yes. Kama Yesu Kristo aligeuza maji yakawa divai,
If Jesus Christ turned water into wine,
na kwenye Ufunuo sura ya 11 mstari wa 6 anasema tuna mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu na kupiga mapigo kila tutakapo.
and Revelation chapter 11 verse 6 says, you have authority to turn water into blood.
Nataka nikwambie hivi, tutageuza kila sumu iliyoko kwenye mwili wako iwe uchafu na itoke kwa njia yoyote.
I want to tell you, will turn every poison in your body
Lazima itoke.
that in any manner.
Haleluya.
Amen.
Kadiri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Nataka nikwambie, kadiri wanavyozidi kuleta vitu vya kupunguza Afrika, kuleta madhara Afrika, ndivyo tutakavyokuwa vinazidi kuharibiwa na tunazidi kuongezeka vile
To bring that is how we are going to
Amen.
vile.
destroy it in the name of
Ah.
Kabidi Mungu amtume Musa, mwambie amtume Musa.
As long as God will send Moses.
Amtume Musa.
He will send Moses.
Kutoka 5 akaja Musa
Moses came.
akawaambia wana wa Israeli, tunatoka hapa.
He told the people of Israel, we are going out.
Mwambie jirani, tunatoka hapa.
We are leaving here.
Mstari wa 6 anasema, na siku ile ile Farao akaamuru wasimamizi wa watu na wanyampara wote, akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama ilivyokuwa tangu hapo, na waende watafute majani wenyewe.
Verse number 6.
Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo wao. Maneno ya uongo. Umeona?
Nataka nikwambie sasa hivi tunatangaza sasa kuomba, kusema ukweli.
I want to tell you, we announce now to tell the truth.
Nataka nikwambie mtashangaa.
You'll be surprised.
Si niliwaambia wiki zilizopita tarehe 8, mtashangaa sasa wale wanaoendelea kupambana.
I told you in the previous week, you'll be surprised now. Those who keep on fighting, saying we did this and that.
Utasikia sijui mtumishi gani kakamatwa, sijui kafanyaje, sijui agiza. Yote hayo ni roho ya Farao asiyemjua Yusufu.
All of those is the spirit of Pharaoh who didn't know Jesus.
Kutendwa mabaya, akasema waongezee kazi, sheria zitabanwa,
To be done wrongfully, increase work labor, laws will tighten,
vitu vitabanwa, kazi zitabanwa, makampuni yatabana, sheria itakuwa moja tu, lazima uwe na cheti cha chanjo.
things will be tight, work will be tight, companies will be tightened. There will be one law. You have to have a certificate of the vaccination.
Kila kitu kitabana.
Everything will be tight.
Adui atajitahidi kufunga kila mahali
The devil tried to bind everywhere
ili watu wateseke.
so that people are being tortured,
Wakiteseka waahirishe wazo lao.
so that they give up on their ideas.
Lakini nataka nikwambie, ilipofikia hapo ndipo Mungu akamuinua Musa sasa, na ikatokea mwanzo mpya kwa taifa la wana wa
When it reached that level, that is when God raised Moses. And a new
Amen.
Israeli.
beginning arose.
Amen.
Nataka nikwambie, itakapokuwa imefikia hapo,
I want to tell you, when it reached that
Yeah.
mjue mwanzo wa nchi mpya na mbingu mpya na maisha mapya ya kuwa huru yameshafika.
level, a new beginning for a new nation, new life for being free will begin.
Amen.
Ukiona vitu vinaharibika sana, ukiona kila unachogusa kinakufa, ukiona kila unapoenda panakataa, ujue ukombozi wako ndio huko umefika.
When you see things are being destroyed, when you see everything you touch dies, when you see wherever you go, it doesn't accept you. You have to know your salvation has
Nataka
Amen.
come.
nikwambie hapo hutaki kukata tamaa.
Should not give up.
Kaza buti, vuta socks yako, funga kamba yako vizuri, kwa sababu mbio za msafara wa mwanzo mpya zimeshakuwepo.
Tighten your shoe. Lift up your socks. Because it's time to press forward.
Amen.
It's time to press forward.
Mwambie jirani yako usiwe disappointed.
Tell your neighbor, usikatishwe tamaa.
Mambo mengi yatatokea, vitu vingi vitatokea, maisha yatakuwa magumu.
A lot of things will happen. A lot of things will happen. Life will be hard.
Ingawa tayari magumu, lakini yatakuwa magumu zaidi.
Although it's already hard, it will be harder.
Watu watateswa, watu watakuwa wanatendewa mambo mabaya.
People will be tortured. People will be done wrongfully.
Kutatokea makundi mawili kwenye nchi moja, kundi la hawa na kundi la hawa.
There will be groups, two groups in a nation. A group of these people and this of that people.
Lile kundi la msimamo wa Yesu Kristo litaanza kuteswa.
It's like the days of those who are for Jesus will be tortured.
Lakini Biblia inapoisoma kwenye Ufunuo wa Yohana 3:10 anasema, tazama watu wangu, watumishi wangu na wenye haki wangu watateswa kwa muda wa siku 10, lakini baada ya hapo watavishwa taji ya uzima.
When you read the Bible in the book of Revelation, it says, look, my people, my servants, those who are my people, will be tortured for 10 days. But after that, they will be given a
Amen.
Nataka nikwambie, mateso yetu na dhiki yetu ni ina muda.
crown of life. Suffering for a
Yeah.
Mateso yetu na dhiki yetu ina muda, na muda wake utakuwa mfupi sana,
reason. Our suffering will be for a time. Time will be short.
Amen.
lakini baada ya hapo tutaishi kama wafalme, tutatembea kama wamiliki, tutakuwa watu wenye nguvu duniani.
But after that, we will walk like kings. People who are powerful.
Shaka baba roshete yanda. Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndo tunatakiwa kuwa na msimamo kwamba ifike wakati tuwe kama Meshaki, Shadraka na Abednego, kwamba japokuwa kuna chakula kizuri cha mfalme, japokuwa kuna fedha za bure za kushughulika na makampuni na wanaoongea na kusapoti, lakini hivi vyakula vya kifalme vina muda tu, na muda wake sio mwingi.
That is when we have to be firm. It should come a time. We should be Meshach, Shadrach, and Abednego. Although there is a good food at the king's house, although there is money, free money for companies and everything, but food for a time, and there is a time.
Alafu tuambie hivi, nyie wasimamizi, nyie tupeni muda wa siku 10 tu, sisi tutakula mtama wetu na maji, alafu baada ya siku 10 tukague nani aliye bora, nani mwenye nguvu, nani aliye nawili.
Tell these people who are give us time of 10 days, we will eat our wheat and water. Those 10 days, look at who will be healthy, who will be looking nicer.
Nataka nikwambie, utaonekana kama Meshaki na Shadraka na Abednego.
I want to tell you, you will look like Meshach, Shadrach, and Abednego.
Utakuwa mwenye afya na aliye nawili, na akili zako zitakuwa mara 10 zaidi ya wao.
You'll be the one who is healthy and your brain better than them 10 times.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego wakaonekana wana akili mara 10 zaidi ya watu wengine.
The Bible says this way. Meshach, Shadrach, and Abednego, they were smarter and brighter than 10 times than them.
Nataka nikwambie hivi, kuna wakati.
I want to tell you this.
Kwa nini mara 10? Kwa sababu zile siku 10 walizokuwa wanakula mtama na maji, Mungu ndo aliwafidia kuwa na akili mara 10 ya adui zao.
There is a time. Why 10 times? Because those 10 days they had to wait. God compensated for them.
Kuna watu watoto wako watakuwa na akili mara 10 zaidi ya watoto waovu.
For you, your children will be 10 times than those of your enemies.
Kuna watu biashara yako itakuwa kubwa mara 10 zaidi ya wao.
Your health will be 10 times than them.
Kuna watu utakuwa na fursa na opportunities kuliko wao mara 10.
There are people who will have opportunity more than your enemies.
Kwa nini? Kwa sababu zile ulizoteseka na
Why? Because
Yes, sir.
kutaabika zitaenda kufidiwa mara 10 zaidi ya waovu.
those days you suffered, they are going to be reconciled.
Nataka nikwambie, kuna watu
I want to tell you
Yes,
mtanawiri mara
that
Lord.
10 zaidi yao.
there are people who are going to have 10 times.
Kuna watu mtaonekana kunawiri na kunenepa mara 10 zaidi yao.
There are people who are going to be 10 times better.
Kuna watu mtaonekana na afya njema na uzima zaidi yao.
There are people who are going to be better.
Ni mara 10 zaidi yao.
Times better.
Ni mara 10 zaidi yao.
Times better.
Shate ya Musa.
Yes.
Yaraba.
Wewe usiwaze leo.
Don't think about today.
Usiwaze kukataliwa kwako leo.
Don't think about your rejection.
Usiwaze mapito unayopitia leo.
Don't look at what you're going through.
Acha Mungu achukue nafasi.
Let God take his position.
Unachokipitia leo utapata faida mara 10 zaidi.
What you are going through, you will benefit 10 times.
Yes, sir.
Hali unayoipitia leo
The situation you're going through today,
utaipatia faida mara 10 zaidi.
you'll benefit from it 10 times.
Yes.
Namna, kuna namna, kuna namna,
Sema mara 10 zaidi.
Tell your neighbor 10 times better.
Sema mara 10 zaidi.
10 times better.
Sema mara 10 zaidi.
Say 10 times better.
kuna namna, kuna namna.
Yes.
Mwanzo mpya kwa kundi.
A new beginning for a group.
Kundi la wale watu, kundi la wana wa Israeli Misri, na mwisho ilikuwa ni mwanzo mpya kwa mtu binafsi.
Group of those people, for the people of Israel. And then it's a new beginning for individual.
Ayubu alikuwa mtu mkamilifu mbele za Bwana.
Job was a faithful man in front of God.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu.
The book of Job, chapter number 1, verse number 1. It says Job was
Soma. Ndio namba 3, mwanzo mpya kwa mtu mmoja ama mtu mmoja.
a new beginning for an individual person.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndio. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
The one who was faithful and the one who did not.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Wana 7, wana binti watatu.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
Ndio. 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 Umeona mwanzo mpya kwa mtu mmoja.
A new beginning for an individual man.
Unajua kwa nini nimeanza taifa?
Do you know why it started with a nation?
Manake Mungu anapoamuru mwanzo mpya kwa taifa, taifa likaukataa mwanzo mpya, Mungu anaangalia sasa kama ndani ya hilo taifa kuna kikundi kiko tayari kuwa na mwanzo mpya.
When God commands a new beginning for a nation, and a nation refuses, now God looks in that nation. Is there a group of people who is ready?
Pia kikundi kikawa hakipo, sasa Mungu anaanza kushughulika na mtu binafsi.
If there is no group of people, now God deals with an individual person.
Si unanielewa?
I don't know if you're understanding me.
Ni kama kwenye familia yako mnasema jamani, familia nzima naomba tuanze kuishi maisha ya kuomba nini na nini.
It's like in your family. The whole family, you decide to begin a new life, prayerful life, and they refuse.
Wanasema usituambie. Baadaye ukoo unakataa, unakuja familia, mama na baba na watoto wanakataa.
Later, the whole clan refuses. We come to the family and it refuses.
Baadaye Mungu anakuwa yuko tayari kufanya mwanzo mpya na mtu mmoja.
Now God decides to deal with one person, an individual, a single person, in a nation, in the nation of Tanzania.
Mtu mmoja mmoja. Nataka nikwambie hivi, katika taifa la Tanzania kama wamekataa kuwa na mwanzo mpya, basi sisi tutaangukia katika mwanzo mpya wa kikundi cha Omega.
If the nation is refusing a new beginning, we are going to deal with a new beginning with Omega Church.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwenye kikundi kama nyie hamtaki, basi itakuwepo mwanzo mpya wa mtu mmoja mmoja binafsi.
If in a group you don't refuse, then there will be a new beginning for an individual person.
Kwa mimi niko tayari kuwa na mwanzo mpya, sijui wewe.
Starting with me, I'm ready to have a new beginning. I don't know about you.
Mungu anazungumza kwanza na ulimwengu, ulimwengu ukakataa.
God speaks with the world first.
Anakuja taifa moja moja, taifa linakataa.
Then he comes to single nation, continent.
Anakuja kikundi, kikundi kikikataa.
Then he comes to a nation, then a group.
Anakuja mtu mmoja mmoja.
Then he goes to an individual person.
Kwa hiyo ikabidi adili na Ayubu kumpa mwanzo mpya.
So he started dealing with Job to give him a new beginning.
Akaharibikiwa kila kitu. Mstari wa 14. Vitu vikaanza kufa, vikaanza kuharibika.
Mstari wa 14, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao.
Ndio. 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 Wakawashambulia, wakawachukua wakaenda zake. Mstari wa 18 na 19.
Mstari wa 18, huyo alipokuwa akali akinena,
Ndio. Yule alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema,
akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai. Ndio.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani,
Ukatoka pande za jangwani.
ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa.
Ndio. Ukaangukia hao vijana, nao wamekufa.
Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Nimepona mimi tu kukuletea taarifa. Nataka nikwambie hivi, Mungu ili afanye mwanzo mpya, kwanza unakutana na misukosuko.
I want to tell you this. God, when he's making a new beginning, you meet a lot of challenges.
Ayubu alikutana na misukosuko ya Afya yake, watoto, mifugo, akabaki sufuri.
Job had a lot of challenges, his health and everything. He remained with zero.
Bure.
Everything.
Bure.
For free.
Inawezekana umepitia hayo yote na unaona hauna kitu leo.
You think like you have nothing.
Ukiona umebaki sufuri, ujue ndio mwanzo wako mpya wa kuwa na ukuu.
When you see that you have nothing, believe that it's a new beginning to have all that you lost.
Ukiona umebaki sufuri, ujue ndio mwanzo wako mpya wa kuwa na vingi.
When you see that you are left to zero, you have to know that you are starting a new beginning to have plenty.
Wengi shida ukibaki sufuri mnaharibu muujiza, kwa sababu wakati mmebaki sufuri mnakosa uvumilivu, mnaanza kunungunika.
The problem is when you are left with nothing, you destroy your testimony. Because when you have zero, you are not patient. You begin to cry.
Ukinungunika unaharibu wingi wa mali zako.
You begin to complain. You are destroying your wealth.
Sio, unanielewa?
I don't know your hearing me.
Watu wenye macho ya rohoni wanapoona vita wanajua ushindi unakuja.
Those people who are spiritual eyes, when they see war, they know victory is coming.
Wanapoona giza totoro wanajua asubuhi imekaribia.
When they see darkness, they know morning is coming.
Sisi wenye macho ya rohoni tunapoona vita kubwa, aidha ya kihuduma au ya kifamilia, ninajua baada tu ya kitambo kidogo ninaenda kuinuliwa kuingia viwango vingine vya mafanikio.
As we have spiritual eyes, when we see a serious war in a family, we know after that short time, I'm going to be lifted into a different level, a higher level.
Shika point.
Catch that point.
Mstari wa 29 Ayubu, mstari wa sura ya 29 mstari wa 20 anasema,
Ayubu sura 29 mstari wa 20.
Ndiyo.
Biblia inasema, utukufu wangu utakuwa mpya kwangu,
Utukufu wangu utakuwa mpya kwako, na uta wangu
na uta wangu urejezwa upya mkononi mwangu.
Na uta wangu kurejezwa upya kwenye ulimi wangu. Umeona? Utukufu wangu utakuwa mpya kwako baada ya mapito yako yote.
My glory will be fresh in you after all your challenges.
Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza.
The last glory will be greater than the first one.
Kile ulichokipoteza, kile ulichokipoteza tayari mwisho wako huwa kinakuwa na utukufu mpya.
Everything you lost, everything you lost, already end. In the end, it will be better than in the beginning.
Utukufu nini? Ni ushuhuda. Nataka nikwambie kuna watu mmebaki kwenye rejection, kwenye kupoteza, kwenye kulia, kwenye machozi.
Your testimony. A lot of people, they are staying in rejection, crying.
Lakini nataka nikwambie ushuhuda wako utakuwa utukufu mpya mbele za Bwana.
Tell you your testimony will be greater glory than the previous.
Sema utukufu mpya.
Say a new glory.
Mpya.
Angalia 42 Ayubu mstari wa 12 anasema hivi, akapata kila kitu mara mbili. Si utukufu mpya huo?
He received everything twice.
Nataka nimtabirie mtu mmoja, pokea utukufu mpya.
I prophesy a fresh glory.
Pokea utukufu mpya.
I prophesy a fresh glory.
Pokea utukufu mpya.
Fresh glory.
I receive.
Anasema utukufu wa Mungu mpya utakuwa kwako.
Fresh glory from God will be upon you.
So
Ayubu sura 42 mstari wa 12.
ndio.
Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu
Akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000.
Elfu Wakati mwanzo alikuwa na 7,000, alikuwa na 7,000 akampata 14. Ngamia 6,000 alikuwa na 3,000.
In the beginning he had 7,000.
Na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
Ndio. Ndio.
Amen.
Unaona? Na wale watoto akapata mara mbili.
You see?
Maana yake wale watoto walikuwa ni starehe nini?
Even his children, he received.
Mungu akavali wale watoto, wakazaliwa watoto ambao hawatolewi sadaka kila siku, wenye hofu ya Mungu.
God compensated for him. He had better children than the first ones.
Nataka nikwambie Mungu ataubariki mwisho wako kuliko mwanzo.
God will bless your ending than your
Nasema wewe uliyetoka mkoani, Mungu unaporudi kwenye mkoa wako unaenda kubarikiwa kuliko ulivyokuja hapa.
For those who are coming from outside regions, as you go back to your region, you are going to be blessed more than how you came here.
Nasema wewe uliyetoka nje ya Dar es Salaam, unaporudi mkoani kwako wewe unaenda kubarikiwa kuliko ulivyokuja hapa.
For those who came outside Dar es Salaam, as you are going back to your region, you are going to be blessed more than the way you came here.
Utakuwa unakuja hapa kama Yerusalemu kushuhudia.
You are going to come here like to Jerusalem to testify.
Wewe uliyetoka nchi nyingine, unaporudi kwenye nchi yako utarudi na utukufu wa Bwana ukiwa mkubwa na mpya, na utarudi hapa for testimony kwa jina la Yesu.
For those who come from outside countries, as you go back to your country, you will go back to a fresh anointing and greater anointing. And you will come here with testimony in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumwangalie mtu wa mwisho, Ayubu, nani? Lazaro.
Yes, Lord.
Yohana 11:14.
Let's look at Lazarus.
Lazaro aliumwa,
Yes.
Lazarus was sick.
akawa mgonjwa, karibu na kufa.
He was sick, close to death.
Yesu akapata habari za Lazaro.
Jesus heard about Lazarus, and Lazarus died.
Yesu akwenda, Lazaro akafa. Kuna watu Mungu anakuacha mpaka dakika ya mwisho.
There are people God lets you stay in a problem till the last minute.
Watu wote wanajua ndo maisha yako. Yaani unafilisika, unamaliza kufilisika, unakuwa maskini.
You are broke, you are bankrupt, you are poor.
Unatoka kwenye umaskini mpaka kwenye ufukara, na yanakuwa maisha yako ni ya ufukara.
You fall into poverty, and
Mtaani wote wanajua ni ufukara.
Kwa lugha nyingine wanajua walishazika.
People see you as a poor person. They see you as a buried person.
Walisahau Yesu ana habari zako na yuko njiani anakuja.
They forget that Jesus has your information and he's on the way.
Nataka nikwambie, wakati wamemzika Lazaro, walijua biashara ya Lazaro imeisha, yumo kaburini siku ya kwanza, Yesu hajaonekana ya pili.
I want to tell you, as they buried Lazarus, they thought Lazarus was done. The first day, Jesus did not appear.
Walisahau Yesu ana taarifa za Lazaro na anasubiri Mungu ampe mafunuo na kumruhusu aje.
They forgot that Jesus knows about Lazarus. He was waiting that God should give him a
Nataka
Amina.
permission.
nikwambie hivi,
I want to tell you that
Yes.
kuna watu wanajua umeshaisha habari yako,
there are people who think that you are done,
Amina.
wanajua kila kitu kimeisha.
that everything is done.
Amina.
Wamesahau kuna ndugu yako kaja na picha kwa Rolinga.
They forget that there is someone who sent
Yes.
Wamesahau kuna message ukiwa dakika ya mwisho ilitumwa kwa Rolinga.
your picture to Rolinga. They forget that you sent a message at the last minute.
Wamesahau kuna Yesu Kristo yuko njiani
They forget that there is Jesus is on the way.
Yes.
akimpelekea ujumbe mtumishi wake Rolinga, na Rolinga anaomba mafunuo kwa ajili ya maisha yako.
Bring a message to a Rolinga. And Rolinga was for revelation for your life.
Wakati wanaona unanuka na umekaa kaburini siku
As they see that you are
Sema Baba.
nne, ndipo Rolinga anafika kwenye kaburi
Sema Baba.
to your sin, I want to take away the stone
lako na kuambia ondoeni hili jiwe kwa sababu huyu hajafa, na
Yes.
because it's not dead.
atakuita kwa jina lako, na
Yes.
The life of Jesus.
atakuita kwa jina lako,
Yes.
Your name.
atasema mwanangu, toka njoo
Yes.
Come out.
nje.
Sema Baba.
Come out.
Sema Baba. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Nasema waliomzika Lazaro walisahau kwamba Yesu ana message ya Lazaro.
For those who buried Lazarus, they forgot that Jesus had an information about Lazarus.
Walisahau kwamba Yesu ana taarifa,
They forgot that Jesus had information.
na walisahau kwamba Yesu amewaambia ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti.
They forgot that Jesus told them what Lazarus was going through was not death.
Walisahau.
They forgot.
Nataka nikwambie wanaokutesa wamesahau wewe umeokoka.
I want to tell you that for those who are torturing you, they forgot that you are born again.
Amina.
Wamesahau wewe ni mpendwa.
They forgot you are loved.
Amina.
Wamesahau wewe unanena kwa lugha.
They forgot you are speaking in tongues.
Amina Baba.
Wamesahau wewe ni mwombaji.
They forget that you are prayerful.
Amina.
Wamesahau wewe ni mwana wa Mungu.
They forgot you are a child of God.
Amina.
Wamesahau wewe ni mtoto wa kusudi.
They forgot you are a child of purpose.
Wamesahau.
They forgot.
Wakati wamesahau, nataka nikwambie hivi, Yesu ndipo anafika kwenye maisha yako, alafu anawaambia njoo huku nje.
When they forgot, I want to tell you that Jesus is going to come at your sin and he will tell you, come out.
Amina Baba. Amina.
Yes.
Anasema watenda mabaya waliponikaribia kunila nyama yangu, Bwana akanisaidia.
Said for those who are evil, when they came and wanted to eat my meat, God said, there are people intend to destroy you, to destroy you.
Kuna watu wamekusudia kukuchana chana, kukuharibu, kukuvuruga. Nataka nikwambie hivi, wamesahau wewe umeokoka.
I want to tell you that they forget that you are born again.
Wamesahau mama yako alitoa sadaka.
They forget that your mother gave an offering.
Wamesahau mama yako ni mtumishi wa Bwana.
They forgot that your mother is a servant of God.
Wamesahau kwenye familia yenu kuna wachungaji.
They forget that in your family they are pastors.
Wamesahau ulivyokuwa ukitembea na Mungu.
They forget that how you were working with God.
Wamesahau ulivyokuwa ukitoa.
They forget that you are open.
Wamesahau ulivyokuwa unatumika.
They forget how you were used by God.
Wamesahau, wamesahau.
They forget, they forget.
Nataka nikwambie Bwana Yesu ana taarifa yako.
I want to tell you that Jesus, Lord Jesus has your information.
Yesu Kristo ana taarifa yako.
Has your information.
Yesu Kristo ana taarifa yako.
Jesus has your information.
Yesu Kristo ana taarifa yako.
Jesus has your information.
Yeye ni Bwana asinzii wala hulali.
He is Lord. He doesn't sleep nor slumber.
Yeye ni mchungaji mwema.
He is a good shepherd.
Yeye ni mchungaji mwema.
He is your good shepherd.
Wamesahau ana taarifa yako.
They forget he has your information.
Wamesahau ana taarifa yako.
They forget he has your information.
Nataka nikwambie, haijalishi ni muda gani, haijalishi ni majira gani, lakini Yesu ana taarifa yako.
I want to tell you that it doesn't matter how long, it doesn't matter what season, but Jesus has your information.
Taarifa aliyonayo anapokuja kwenye maisha yako, ataenda kuithibitisha kwa jina la Yesu.
Information he has. As you come, he comes to your life. He to you in the name of Jesus.
I receive. Amina Baba.
Taarifa ambayo Yesu anayo ni mwanzo mpya kwenye maisha yako.
The information that Jesus has is a new beginning for you.
Taarifa ambayo Yesu anayo ni kukuletea mwanzo mpya kwenye maisha yako.
The information that Jesus has is to give you a new beginning in your life.
Yesu aliacha Lazaro afe kwa sababu aliwaambia angepona labda alikuwa ameshakuwa mdhaifu sana.
Jesus waited till Lazarus died because he said if he was healed, he was already weak.
Kwa akasema ngoja azikwe kabisa, alafu aote upya, alafu aanze new beginning, aanze mwanzo mpya.
So he said, let him be buried first. And then he raised him again to start mwanzo mpya, to start a new beginning.
Nataka nikwambie Mungu ameacha mpaka uoze.
I want to tell you, God waited for you to decay until your enemies bury you, and for you to stay in the grave until you decay.
Ameacha maadui zako mpaka wakuzike na ubaki humo humo kaburini mpaka uoze, kwa sababu anajua angekuokoa tayari wamesha kuharibu haribu, tayari una maumivu, tayari umechomwa chomwa mikuki moyoni, tayari wewe umeshateseka, moyo umeshaharibika, mwili umeshachoshwa.
Because he knows if he takes you out when you're already decaying, already you are troubled, already they pierced you, already you've been tortured, your heart is already destroyed, your body is tired.
Bwana anasema acha mpaka ufike mwisho, alafu nikupe plate namba mpya.
God is saying, wait till you reach the end, and then I'll give you another plate number.
I receive.
Hallelujah.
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 Soma tumalizia, nimalize somo langu.
Can you lead so that finish this sermon?
Yes.
Yohana sura 11 mstari wa 14. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Ndio. Lazaro amekufa.
Lazarus is dead.
Wakati mstari wa 4 alisemaje alipopewa taarifa?
Mstari wa 4. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni
Ndio. Alisema ugonjwa huu si wa mauti. Alikuwa ametoa unabii.
Sickness is not unto death.
Jiulize, muulize rafiki yako, una neno gani la unabii kutoka kwa baba yako?
Ask your neighbor, what prophetic word you have from your father?
Mwambie hilo neno la kinabii halipotei.
That prophetic word will never go to waste.
Haijalishi utakufa, haijalishi utafika mwisho, lakini neno la kinabii lazima litimie.
It doesn't matter if you die. It doesn't matter you reach the end. But the prophetic word shall be accomplished.
Amen.
Kama niliwahi kukwambia utafanikiwa, haijalishi unapitia wapi, utafanikiwa tu.
If I prophesy to you, you will be successful. It doesn't matter what you're going through, you will succeed.
Amina.
Yes.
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 Kwa sababu si mimi nisemaye.
It's not I who speaks.
Yangekuwa maneno yangu nisingekwambia.
I know my words, I wouldn't speak.
Bwana akaniambia kama Yeremia, Yeremia, nenda kwa kila mtu nitakayekutuma, alafu hautasema na wao, bali mimi nitatia maneno yangu katika kinywa chako na utasema nao.
But God has told me like Jeremiah, go and speak to everyone I send. And then you are not speaking to them. But I will be speaking, put my words to you, and you'll speak to them.
Nataka nikwambie, ninaposema na wewe ni Bwana ametia neno lake katika kinywa changu niseme na wewe.
I want to tell you, as I speak to you, God who has put his word inside my
Amina.
Na ninaposema na wewe sisemi kama mtu wa kawaida, ninasema kwa niaba ya mbingu,
mouth to speak to you. And as I speak to you, I don't speak like a normal person. I speak for the
Amina.
ninasema kwa niaba ya kiti cha enzi.
purpose of heaven. I speak instead of the throne of God.
Na neno la mbingu halipotei, na neno la kiti cha enzi halifutiki, lazima litatimia.
And the word of heaven doesn't go to waste. From the throne of God, it doesn't go to waste.
Kama nilisema utazaa, utazaa.
It shall come to pass. If I say you're going to be fruitful, you'll be fruitful.
Kama nilisema utafanikiwa, utafanikiwa.
If you are going to succeed, you'll be successful.
Kama nilisema utapata kazi, utapata kazi.
If I said you'll get a job, you'll
Napokea.
Kama nilisema utakuwa na amani, utakuwa na amani.
get a job. If you're going to be healed, it doesn't matter what you're going through.
Haijalishi unapitia nini, neno litatimia.
The word will come to pass.
Sema mtu wa Mungu.
Hofu yako nini? Acha haraka.
Your worries,
Nilichokuambia kitatimia.
what I told you will come to pass.
Nilichokuambia kitatimia.
What I've told you will come to pass.
Ugonjwa huu si wa mauti.
This sickness is not unto death.
Mstari wa 14, Lazaro anakufa.
Verse number 14, Lazarus died.
Kama Yesu angekuwepo leo, ndio angeandika nabii wa uongo.
If Jesus was here today, they would have written a false prophet.
Kasema afi, kafaje sasa?
He said he will not die and he dies.
Mungu kanuni zake na calculator yake na hesabu zake ni tofauti na hesabu zako.
The principles of God and his calculation, his mathematics is different from ours.
14 kafa hajafa?
Verse 14, didn't he die?
Mstari wa 14 akafanyaje Lazaro?
Mstari wa 14.
Lazarus, didn't he die?
Ndio.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Amekufa. Mstari wa 20 na ngapi? Wa 14, 42 na 3
Ndio.
Verse number 43 and verse number
na 44 pale.
Mstari wa 42 43.
44.
Ndio.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Ndio. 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 Ndio.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Akalia kwa sauti kuu. Lazaro akulia hivyo, hiyo soft language hiyo kabisa.
Lazaro, njoo huku nje.
Njoo huku nje. Akaita Lazaro, njoo huku nje.
Lazarus, come out.
Lazaro akafanyaje?
Akatoka nje yule aliyekufa.
Akatoka. Nataka nikwambie leo, nataka nikuite kwa jina lako, utoke kwenye vifungo.
Today I want to call you by your name so you come out.
Amina.
Utoke kwenye vifungo.
You come out from your bondage.
Utoke kwenye mateso.
You come out from your suffering.
Lazima nitoke. Na mimi nakuita wewe, njoo
I'm going to call you. Out.
huku nje.
Come out.
Lazima nitoke.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Leo inabidi uite jina lako mwenyewe kwamba natoka kwenye vifungo, kwenye mateso, kwenye machozi.
Today you're going to be calling your name yourself. That I'm coming out from this cry.
Piga makofi mbele za Bwana.
Clap hands for Jesus.
Lazaro akafanyaje?
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi,
Ndio. Yule aliyekufa akatoka nje, amefungwa sanda miguuni na mikononi,
na uso wake amefungwa leso.
na uso wake amefungwa leso.
Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Akamwambia, mfungueni, kamwache aende zake.
Amen.
Amen. Na wewe leo nakufungua na kuacha uende zako.
I'm freeing you today.
Nasema simama juu nikufungue nikuache uende zako. Uko tayari kufunguliwa na uende zako?
Amen.
Are you ready to be freed and leave?
So uende zako jumla, urudi.
Not just to go back to the same position. You have to come back.
Uko tayari nikufungua nikuache uende zako? Yes. Yaani kwa somo hili wala sihitaji mass prayer hapa.
And with this subject, I don't need mass prayer.
Simama juu kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nipe mwanzo mpya leo
give me a new beginning today.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, nipe mwanzo mpya leo
Say, oh Lord Jesus, give me a new beginning today.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Sema, ee Bwana Yesu, nipe mwanzo mpya leo.
Oh Lord Jesus, give me a new beginning today.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Sema, ee Bwana Yesu, nipe mwanzo mpya leo.
Say, oh Lord Jesus, give me a new beginning today.
Wiki hii nipokee mwanzo mpya.
This week, I want a new beginning.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema, wiki hii nipokee mwanzo mpya.
Say, this week, I want a new beginning.
Yes, inua mikono yako.
Lift up your hand.
Baba, katika jina la Yesu, yeyote aliyewekewa roho ya mauti, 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 mauti, ku wapi?
Father, in the name of Jesus, whoever been given a spirit of death, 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 death, where are you?
Ewe mauti,
You,
ewe mauti, kwenye ukoo, ewe mauti, kwenye biashara, ewe mauti, haraka, roho ya mauti, roho ya mauti inayoua, inayoua, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, wewe roho ya mauti,
You dead. In the clan. You dead. In the business. Are you dead? Right now. Spirit of death. Spirit of death. That kills. That kills. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. You spirit of death.
mauti, ukoo mzima unaitesa familia kwa roho ya mauti, na kukamata hapo ulipo, na kukamata hapo ulipo, shika moto, shika moto, shika moto, mauti hiyo, hiyo roho ya mauti, hizo ndoto za mauti, ndoto za mauti, ndoto za mauti, ndoto za mauti, crash, crash, crash.
In the whole clan. You are torturing the family. You spirit of death. I arrest you wherever you are. I arrest you. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Death. The spirit of death. Dreams of death. Dreams of death. Dreams of death. Dreams of death. Fire. Out. Out.
Yes, kuna watu roho ya mauti inakutesa.
The spirit of death is torturing you.
Kila ukilala ndoto za kufa, ndoto za watu waliokufa, ndoto za kula vyakula, ndoto za kurudishwa nyuma, ndoto za kusoma shule, ndoto za shule ya primary, ndoto za shule ya primary, ndoto za kijijini ulikozaliwa.
Every time you sleep, you have nightmares of death, of people have died. Dreams of eating food. Dreams of setback. Dreams of being in school. Primary school dreams. Primary school dreams.
Hiyo ndoto, ndoto ya uharibifu, ndoto ya uharibifu, naikamata kwa moto.
Village dreams. Those dreams. Dreams of destroyment. Dreams of destroyment. I arrest by fire.
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Fire.
Roho yoyote ya mauti, roho yoyote ya mauti kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye biashara, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti iliyojigeuza kama nyoka, iliyojigeuza kama chatu, iliyojigeuza kama chui, iliyojigeuza kama ugonjwa, iliyojigeuza kama ugonjwa, hiyo roho ya mauti ishike moto, ishike moto.
Any spirit of death. Any spirit of death. In economy. In marriage. In business. The spirit of death. The spirit of death. That has turned into snake. That has turned itself into like python. It has turned like sickness. It has turned into sickness. The spirit of death. Catch fire. Catch fire.
Omba kama unaota ndoto za usiku wa manane, iwe unaota uko msibani, unaota uko kwenye msiba, unaota unafanya mapenzi kwenye ndoto, unaota unalisha vyakula, hiyo zote ni roho za uharibifu, hizo zote ni roho za uharibifu.
When you dream in funeral, you have dreams of funerals. You have been doing sex in the dream. You have dreams All those are spirit of discernment. The spirit of discernment.
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto,
Catch fire. Catch fire. Catch fire.
waka moto, waka moto.
Catch fire. Catch fire.
Roho ya uharibifu wowote, roho ya uharibifu, uharibifu wowote, uharibifu wowote kwenye maisha yako, uharibifu wowote kwenye ndoa, uharibifu wowote kwenye mahusiano, uharibifu wowote wa kimahusiano, uharibifu wowote, uharibifu, uharibifu wa uchumi, uharibifu wa uchumi, uharibifu wa mahusiano, uharibifu.
Spirit of discernment. Spirit of discernment. Any kind of destruction. Any kind of destruction in your life. Any destruction in marriage. Any destruction in relationship. Any destruction in relationship. Any damage. Any damage. And damage in economy. Damage in economy. Damage in relationship. And destroyment.
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire.
Yes, roho
Ya uharibifu.
Spirit of destroyment.
Roho ya uharibifu.
Spirit of destroyment.
Roho ya uharibifu.
Spirit of destroyment.
Roho ya uharibifu.
Spirit of destroyment.
Roho ya uharibifu.
Spirit of destroyment.
Uharibifu wowote.
Any kind of destroyment.
Uharibifu wowote.
Any kind of destroyment.
Uharibifu wowote.
Any kind of destroyment.
Uharibifu wa familia.
Destroyment of family.
Uharibifu wa familia.
In family.
Uharibifu wowote.
Any kind of
Roho yoyote ya uharibifu iliyowekwa kwenye familia yako.
Any kind of destruction In your family.
Roho yoyote ya uharibifu iliyoachiliwa.
Kind of destruction That have been released.
Iliyoachiliwa.
That have been released.
Roho yoyote ya uharibifu iliyoachiliwa.
And spirit of destruction That has been released.
Iliyoachiliwa.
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 That has been released.
Roho yoyote ya uharibifu.
Any kind of destruction.
Uharibifu wa aina yoyote.
Destruction of any kind.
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 Uharibifu. Uharibifu.
Destruction.
Uharibifu.
Destruction.
Uharibifu. Uharibifu.
Destruction. Destroy the name of Jesus.
Lakaichapieri. Rakaichapieri. Rakaichapieri. Rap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 a. Roho yoyote ya uharibifu.
And spirit of destruction.
Roho yoyote ya uharibifu.
And destruction spirit.
Roho yoyote ya uharibifu.
And spirit of destruction.
Roho yoyote ya uharibifu.
Spirit of destruction.
Get out.
Out.
Come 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 out.
Out.
Holy Ghost.
Fire.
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 Uharibifu wowote ambao chanzo chake ni hasira.
Any kind of destruction that the source is anger.
Uharibifu wowote ambao chanzo ni hasira.
And destruction. Source is anger.
Hiyo roho ya hasira inayoleta uharibifu.
The spirit of anger that brings destruction.
Hiyo roho ya hasira inayoleta uharibifu.
Spirit of anger that brings destruction.
Hiyo roho ya hasira.
The spirit of anger.
Hiyo roho ya hasira.
The spirit of anger.
Hasira.
Anger. Out.
Get out.
Out.
Get out.
Out.
Get out.
Out.
Roho ya hasira.
Spirit of anger.
Roho ya hasira inayoleta uharibifu.
Spirit of anger that brings destruction.
Roho ya hasira inayoleta uharibifu.
Spirit of anger that brings destruction.
Roho ya hasira inayoleta uharibifu.
Spirit of anger that brings destruction.
Na iamuru sahi.
I command it now.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Ba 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 shata. Ba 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 shata ba ba ba. Yes. Roho yoyote
And spirit
ya hasira inayoleta uharibifu wa mafanikio.
of anger that brings destruction of prosperity.
Kila mkikaribia kufanikiwa,
Anytime you're almost to your success, anger rises.
hasira zinaanza, ugomvi unaanza, hasira zinainuka.
There is conflict. Anger arises.
Hiyo roho ya uharibifu kupitia hasira, wewe roho ya hasira, wewe roho ya hasira, ninakuamuru saa hii, toka ndani yake, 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 toka ndani yake.
The spirit of destruction through anger. You spirit of anger, spirit of anger, I command you now. Out. Come out. Come out. Come out. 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 Out.
Yes, wewe roho ya hasira, I command you right now.
You spirit of anger, nakuamuru sasa hivi.
I command you right now. You spirit of anger, you spirit of anger, I command you right now.
Wewe roho ya hasira, roho ya hasira, nakuamuru sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Come out.
Out.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
I command out. I command it out.
I command it out. I command it out. Command out. Command out. Command out. Command it out. Command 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 out. Roho yoyote ya hasira
And spirit of anger
inayoharibu maisha yako, inayoharibu mahusiano, inayoharibu ndoa, inayoharibu uchumi, hiyo roho ya hasira uliyokaa ndani ya huyo mwanamke, wewe roho ya hasira uliyekaa ndani ya huyo binti, uliyekaa ndani ya huyo binti, wewe roho ya hasira uliyekaa ndani ya huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke haraka, mwachie, mwachie, mwachie.
that is destroying your life, destroying relationship, is destroying marriage, that is destroying economy. The spirit of anger, you are inside that woman. You spirit of anger, you are inside that lady. You are inside that lady. You spirit of anger, you are inside that woman. Release that woman right now. Listen now. Listen now. Listen now.
Wewe roho ya hasira uliyekaa ndani ya huyo mwanaume, uliyekaa ndani ya huyo mwanaume, uliyekaa ndani ya huyo mwanamke, uliyekaa ndani ya huyo mwanaume, ninakuamuru saa hii, toka, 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 toka.
You spirit of anger, you are inside that man. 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 I command you now. Out. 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 Out.
I command it out.
Na iamuru itoke.
Yes. Kila roho ya uharibifu
Every spirit of destruction
inayokutesa, haijalishi inapitia mlango gani.
that is torturing you, doesn't matter the door it is using.
Roho yoyote ya uharibifu inayokutesa, haijalishi inapitia mlango upi, haijalishi inapitia mlango upi, haijalishi inapitia mlango upi,
And spirit of destruction that is torturing you, it doesn't matter the door it is using. Doesn't matter the door it is using.
huo mlango inayotumia leo, huo mlango naufunga kwa jina la Yesu.
That door it is using. Today I lock that door in the name of Jesus.
Huo mlango naufunga leo kwa jina la Yesu.
I lock it in the name of Jesus Christ.
Huo mlango naufunga leo kwa jina la Yesu.
I lock it in the name of Jesus Christ.
Huo mlango naufunga kwa jina la Yesu.
I lock that door in the name of Jesus Christ.
Mlango wowote ambao shetani anautumia kuleta uharibifu kwenye maisha yako, iwe anatumia mlango wa magonjwa, iwe anatumia mlango wa madeni, iwe anatumia mlango wa kucheleweshwa, mlango wa kudhulumiwa, mlango wowote ambao shetani anautumia ili kuleta uharibifu, huo mlango na ufunga, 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 na ufunga
Any door that the devil is using to bring destruction in your life, whether it is in the door of sickness, whether it's the door of death, whether it's the door of delay, persecution, any door the devil is using to bring destruction, that door, I lock it down. I lock that door. I lock that door. I lock that door. I lock that door. I lock it.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Aya, toka, toka, toka! Hiyo milango yote naifunga.
I lock all the doors.
In the mighty name of Jesus. Yes. Any satanic mission, any satanic mission
Kila mpango wa shetani
in your life today, I expose them.
katika maisha yako leo,
Any satanic mission, any satanic mission. Nyosha mikono yako.
you can lift up your hands.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
watu hawa
these people,
wawe huru.
let them be free.
Mungu,
God,
nakuomba leo,
I pray to you today.
Watu hao wawe huru kabisa.
Let these people free indeed.
Na wakitoka hapa, nawaita kwa majina yao kama Yesu alivyomuita Lazaro akatoka na ukamfungua sanda na kitambaa.
And they leave this place. I call upon their names. Like Jesus called Lazarus and he came out with clothes.
Nami nawaita kwa majina yao na wafungua vifungo vyao vyote na nawaacha wawe huru.
I call them according to their names, and I deliver them from every bondage and I let them to be free.
I pronounce freedom in your life.
Natangaza uhuru katika maisha yao.
I pronounce freedom.
Natangaza uhuru.
I speak freedom.
Natangaza uhuru.
I pronounce freedom.
Natangaza uhuru.
I speak freedom.
Naongea uhuru.
I say freedom.
Nasema uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Anaumwa. Hapo muombe ndugu yetu anaumwa.
Eh?
Hapo muombe ndugu yangu anaumwa.
Nani?
Mjomba wangu anaumwa huyo hapo.
Yuko wapi? Shida gani?
Mtu wa Mungu nabii, baba huyu ana tatizo la moyo kupanuka. Kwa muda wa miezi 3 hawezi kulala kabisa. Anasimama tu na hawezi kulala kitandani.
Sasa mbona umemweka huko? Inua mikono yako, nyosha mikono yako. Halali.
Hawezi kulala. Anasema anapata nafuu akiwa amesimama.
Kwa analala amesimama. Ndugu yake yuko wapi sasa? Eh?
Naenda mbio.
Inakuwaje?
Ana matatizo ya moyo, figo imeonekana ina matatizo nayo.
Kwa hiyo hawezi kulala.
Hawezi kulala kabisa yani.
Usiku anakuwa amesimama.
Hivi hivi kama alivyosimama hapo.
Maisha yake?
Hapana, miezi 3 sasa hivi.
Miezi 3? Kwa chumbani, chumba cha kulala na anafanyaje?
Ya mara nyingi si yuko sebuleni.
Kwa anakaa tu hivi.
Ndio.
Sebuleni.
Ndio.
Usiku kucha.
Usiku kucha.
He cannot sleep.
Kweli?
Kweli.
For 1 month.
Usiku kucha anakaa hivyo.
Ndio.
Pakikucha?
Yaani ndio anakaa, anasimama, anakaa, anasimama.
Anakuwa tu amesimama.
Anakuwa amesimama. Na hayo hivyo ndio vipimo vya hospitali ambavyo tumeenda.
Shika. Miezi 3.
For 3 months.
Hebu mlete tuone kama atalala hapa sasa. Amina. Sema Yesu asante kwa kunifanya niwe hata nalala.
Say thank you Jesus for making me even to sleep.
Msaidie hizo kanda mbili zake. Hallelujah. Wangapi wanasema aanze kulala leo?
I'm going to say this person should begin to sleep.
Unajisikia maumivu makali?
Naona miguu.
Usiogope, naona vyote mpaka kwenye utumbo wako. Okay. Unaitwa nani?
Sifuni.
Sifuni.
Ndio.
Ukipona unafanyaje? Mke wako yuko wapi?
Naam.
Mke wako?
Yuko nyumbani Usangi.
Sangu.
Wewe.
Ukipona unaahidi nini sasa? Utaokoka? Hutaki kuokoka? Itakuwa
Ndio hivyo.
So hali yako. Hujawahi kutamani kuokoka?
Natamani.
Kwa hiyo ukipona utaokoka.
Ndio.
So uokoke kisha umepona. Utaokoka na kumtumikia Mungu.
Ndio, ndio.
Okay. Ulali kabisa.
Hapana.
Kwa hiyo ukilala kwako ni muujiza mkubwa.
Yaani silale kabisa.
Kwa hiyo ukilala ni muujiza mkubwa kwako.
Ni kweli.
Okay. Nyosha mikono yako na wewe. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. Fungua kinywa chako. Haya, pumua sasa kawaida. Lala. Lala. Lala tu kama nyumbani. Lala, usishike nguo zako, we lala. Lala. Haya, lala tu. Haya, endelea kulala hapo mpaka ibada iishe. Akisinzia muache hapa hapo.
Unajua shida watu wengi akishapo anakumbuka alivyokuwa hawezi. Hajui baada ya mimi kukuombea na kufanyia transformation, yani nakubadilisha na kugeuza mateso yanakuwa furaha.
Most people, they are healthy. Remember the former issue. They don't know after prayers, I transform you. Affliction becomes joy.
Leta na shuka tumfunike hapa.
You can bring the bed sheet as well.
Baba alale huyu ndugu kuanzia leo apate usingizi.
You should sleep beginning today. To have a deep sleep.
Apate usingizi kabisa.
To have a deep sleep.
Asije akakosa usingizi tena.
You should lack sleep again.
Ndugu kashasinzia hapo hapo. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Njoo ndugu yake. Yaani hapa hapa ndugu kashasinzia. Yesu anafanya sasa hivi. Mkague ndugu yangu. Mwangalie tu.
Amesinzia. Amesinzia.
Unajisikiaje?
Kidogo afadhali. Kidogo afadhali. Au usingizi hapana. Hapana.
Hamna maumivu.
Hapana.
Hamna.
Hamna.
Basi utakuwa unalala tu. Sema Yesu, nibadilishe kutoka kwenye maisha ya mateso kuwa kwenye maisha ya furaha kwa jina la Yesu Kristo.
Say Jesus, transform me for the life of affliction to live a life of joy. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Give class of praise to Jesus Christ.
Haleluya. Nitampa na tunda, alafu ataanza kutoa uchafu. Uchafu kwenye tumbo, na baadaye atakuwa tu ataendelea vizuri na atakuwa anasinzia kama wengine.
Start bring out dirt from the stomach. You continue very well. And you'll be dozing like other people.
Pigie Yesu makofi mengi.